Kwa hisani kubwa kabisa ya CRDB Malkia tunakutana tena kupitia exclusive interview. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Mambo vipi Tanzania? Na siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kupitia kazi yake. Ni kazi ya namna gani utaendelea, ni kazi ya namna gani utafahamu hapa hapa kupitia exclusive interview, lakini kwanza nikupe taarifa kuhusiana na CRDB Malkia, ambayo hii ni account inayokuwezesha wewe mwanamke kuweka kidogo kidogo ili kuweza kutimiza malengo maalum, iwe ni kwa miezi 12 ama 24 kulingana na malengo ambayo umejiwekea. Lakini akaunti hii inakuwezesha vile vile kuweza kupata mkopo. Mbali na mkopo, ni akaunti ambayo haina makato na zaidi ni ya usalama na uhakika. Kwa sasa twende kuona mgeni wetu ni nani. Exclusive interview, naitwa Zamaradi, karibu sana.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Kama ambavyo nimekuambia, siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia kazi yake, kazi ya UMC. Nazungumzia hivyo, wengi wenu mnamfahamu kama Gara B, lakini jina lake halisi ni Godfrey Rugarabamu. Sijui kama nimelikosea au nimelitaja sawa sawa.
Umeitaja vizuri sana kama mwalimu wangu wa darasani.
Vizuri sana. Haiwezekani. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje zama?
Safi, nimefurahi kukuona kwanza.
Mi pia nimefurahi sana.
Naona sasa hivi umeingia kwenye fani mpya ya uigizaji.
Yeah. Aha.
Ni mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza kikweli, sio kuigiza kabla. Yeah.
How was it kutoka kwenye UMC mpaka uigizaji hapa katikati?
It's a new experience. Na niseme tu kwamba mimi nimefurahia kuwepo kwenye nafasi ambayo nimepewa. Ni nafasi, ni fursa ambayo imekuja mbele yangu. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba hii ni potential, kwa nini niiachie? Kwa sababu wahusika wenyewe najua kuna watu wengi, lakini kuna Gara B na fit hapa. Lakini the way hata walivyo approach nikaona kabisa wako in a very professional way na wakanipa story nikaipenda. Yeah, kwa sababu ukiangalia ile story na inaonyesha mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Na ukizingatia mimi ni mwanandoa, kwa hiyo na pia huwa nafanya harusi siku nyingi. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa na nafasi pia kuonyesha wateja wangu wanaingia kwenye ndoa, lakini kuna maisha baada ya harusi. Yeah, so nilipenda story, nilipenda cast wengine ambao wapo. Then I was like, wow, ngoja tu na mimi niingie nione itakuwaje. Though before niliona kabisa kwamba itakuwa ni ngumu, na niliwaambia kabisa kwamba ndio walioni approach at first. Niliwaambia mimi siwezi kufanya hiki kitu kwa sababu I've never done this before. Wakaniambia hapana, you can do it. Kwa hiyo wakanielimisha pale na wakani please like Joe fine, tunakuomba basi.
Na unajiona ukiendelea au hii ni kazi yako ya mwisho kwenye fani hiyo?
Na nimevutiwa actually na tasnia kwa ujumla. Nimetokea kupenda ghafla kwa sababu mazingira yalikuwa rafiki sana. Crew nzima ilikuwa imejipanga, iko well organized. Kwa hiyo nilipenda the way walikuwa wanafanya kazi yao in a very professional way, na nikajikuta napenda kiukweli kwa sababu nilielekezwa. Kwa hiyo baadaye mwisho wa siku nikajikuta naishi sasa ni kama sehemu ya maisha. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ni kama opportunities zinatokea na kama kuna maslahi kwenye kile ambacho nitakuwa nakifanya, na kama haiharibu brand yangu, I'll go for it.
Na okay, nitarudi huko baadaye, lakini turudi kwenye maisha yako ya kawaida.
Yeah.
Gara B, umeoa, una watoto. Ya, natamani kujua, mimi najua labda, lakini kwa faida ya mtu ambaye hafahamu chochote kuhusiana na wewe.
Yeah, mimi nimeoa. Nimeoa na nina watoto wanne. Yes, kwa mke wangu na watoto watatu so far, na mtoto mwingine.
Mmoja.
Okay. Na okay. Na katika kazi yako hii ya UMC, nimeona ni kitu ambacho unakifanya na tumeona baadhi ya vitu ambavyo unaposti wewe kama wewe kwenye personal life yako. Ukiachana na watoto, labda nikija huku ina faida gani kubwa? Kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi tumeona watu wengi sana wanaingia kwenye UMC. Imekuwa kama nyinyi ni ma role model wa ma MC wengine. Natamani kujua unaishi kupitia hii kazi au kuna kitu kingine ambacho unakifanya pembeni?
Kikweli sasa hivi nafanya MC full time na nimeamua kufanya as a career in a very serious note. Kwa hiyo investment yangu kubwa nimeiweka kwenye ushereheshaji na namshukuru Mungu kwamba ni sehemu ambayo kwa sababu nimeingia kwa miguu miwili na inafanya maisha yangu yanaenda vizuri. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho nakitegemea 100% na kama ningekuwa na uwezekano nachora tattoo ningekuwa nikichora tattoo ya Mike kwa sababu kikweli imenivusha, imenipeleka sehemu nyingine. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nakifanya sasa hivi full time. Hakuna kingine ambacho nakifanya.
Na okay. Naonaga watu wanakusifia sana na kila mtu anasema mimi sijaolewa kama Gara B sio MC wangu. Nikipitia kwenye comments zako, mimi namtaka Gara B leo kwenye harusi yangu, chini ya kiasi gani hawezi kunifanyia kazi?
Yeah. Yeah. Wateja wanajua so far, na kitu ambacho naweza nikasema tu ni kwamba mimi ni affordable. Ni MC ambaye ni affordable. Watu wasiogope labda Gara B sio ni that expensive MC. Mimi sio MC expensive hivyo wanavyofikiria. Unajua watu wengi wanakuwa na picha yao wakimwona Gara B, lakini mimi ni MC tu ambaye ni affordable, na kikubwa kinachopelekea ni kwamba kwa sababu watu wengi wanakuwa wanafurahishwa na kazi zangu, kwa hiyo wanawahi kufanya booking. Kwa unakuta mtu mwingine akija baadaye anakuta kwamba nafasi ile imejaa, na MC Gara B nikisimama ukumbini ni kwamba nimesimama hapo, siwezi kugawanyika tena nikaenda kusimama ukumbi mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikisimama pale nimesimama, kwa kama mtu ameshafanya makubaliano, kwa hiyo mimi ile siku nita reserve kwa ajili yake.
Ishawahi kufikia siku labda una booking maybe za miezi mitatu, minne, mitano mbele?
Kabla. Kawaida sana.
Ni vitu vya kawaida.
Kawaida miezi 5, 6.
Kama sasa hivi.
Hii ni February, right? Yes, kuna booking za mwezi wa 9, booking za mwezi wa 8. Ziko za kutosha.
Na okay. Na ilianzia wapi?
Yeah.
Ulijigundua kwamba una uwezo wa kuwa MC?
Ni historia ndefu kidogo, lakini I'll make it brief. Ni kipindi ambacho nilikuwa nipo kwenye kujitafuta kama kijana. Unajua, nikiwa nipo chuo naangalia ni kitu gani ambacho nitakwenda kukifanya. Kwa hiyo nilikuwa najitafuta. Nakumbuka back then nilikuwa napenda sana kazi ya utangazaji. Lakini hata kabla kazi ya utangazaji nilikuwa napenda sana kuimba. Mimi ndoto yangu ilikuwa siku moja niwe mwanamuziki. Sawa, yani nijikuwa mwanamuziki, niimbe, nini, nifurahishe watu. Kwa hiyo automatically mimi ni mtu fulani hivi ambao napenda kuentertain, ni ama an entertainer. Sawa. Kwa hiyo nilivyokuwa nipo shule nimefanya sana kuimba imba hivi high school, nimeimba sana, nimeimba sana. Lakini nimetoka nimeingia chuo nikajikuta napenda sana utangazaji. Nikajaribu kushiriki audition nyingi sana hizi za utangazaji. Yes, na bahati nzuri nilikuwa nafika kama kwenye mchujo, napita kwenye mchujo, lakini mchezo unahitajika mtu mmoja. Ya top 10, kuingia top 10 ni kawaida sana. Kwenye audition ya watu zaidi ya 1000 kuingia top 10 ilikuwa ni kawaida. So then nikaona basi nakosa fursa ya kuwa mtangazaji. Sasa bahati nzuri nyumbani tunakwenda sana kwenye maharusi, hususan mama yangu ni mtu ambaye anakwenda sana kwenye maharusi. Kwa hiyo tukienda kwenye maharusi kipindi kile bado tuko nyumbani, namuona MC pale. Nikimuona MC the way anavyo host, najikuta nafanya na criticize mimi mwenyewe. Ah, huyu anafanya hivi, kwa nini asingefanya hivi? Kwa nini asingefanya? Kumbe hata mimi naweza nikasema nikafanya hivi. Umeona? Basi ndio hivyo nikaanza kuchimbua, kuchimbua, nikaanza kutengeneza interest automatically. Basi ndio leo hii nipo MC Gara B.
Na UMC wako wa kwanza, natamani kujua historia yako ya UMC wa kwanza ambao ulifanya uone kumbe najua, kumbe mimi ni MC.
Baada ya kuanza kutengeneza interest, nilijikuta napenda sana kushiriki hata matukio madogo madogo haya, kwa sababu ndio sehemu ambazo zilinijenga zaidi. Sasa mradi una birthday, unataka ufanye ka event, I'll be there to host. Very free of charge. Nifanye tu ni host. Sawa. Sijui una graduation, kuna ubatizo, kuna nini, kwa ndugu zangu walikuwa wananitumia sana. Kama kuna shughuli mimi I was there for it. Yaani hata kama usiponilipa. Kwa hiyo kumbe ilikuwa inanijenga kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kutengeneza ile passion sasa out of it. Kwa Kwa nilikuwa nasema nataka platform kubwa ambayo ni kwenda kwenye maharusi. Harusi yangu ya kwanza kuna rafiki yangu ambaye niliomba ni host ya harusi yake. Na rafiki yangu alikuwa haniamini na alikuwa hafikiri kama mimi Gara B naweza nika host harusi yake. Kwa hiyo nikiwa nikimapproach alikuwa na kama ananikataa hivi. Ah, Gara B mwache na mambo yako bana. Acha na hizo habari ya Gara B bana. Kwa hiyo nilipokuwa namsumbua, ikaenda ikafika kama wiki hivi shughuli yake ifike. MC ambaye alikuwa anamtegemea alipata emergency. Tena alikuwa ni Ephraim Kibonde, rest in peace. Yeah. Alipata emergency. Sasa ndo akajikuta kwamba Gara B ulisema unafanya hizi mambo.
Hebu cover up.
Yeah, kwa hiyo akaniambia basi nakupa hii nafasi, lakini please naomba ufanye mazoezi. Naomba ujiandae. Kwa hiyo kila wakati alikuwa ni mtu wa kuni remind Gara B jambo letu linakuja. I said it was my first wedding reception to host and it was one of the best kwa sababu kwanza I was so excited, alafu nilijiandaa sana, na bahati nzuri kwa sababu audience, sehemu ya audience ambayo ilikuwepo ni watu ambao nafanya nao, niko nao, nilikuwa nafanya nao kazi. Sababu the guy nilikuwa nafanya naye kazi pia, alikuwa ni kama boss wangu fulani hivi kwenye kampuni moja hivi. Kwa hiyo wafanyakazi wenzangu walikuwa hata hawajui kama mimi ni I'll be hosting the show. Kwa hiyo walinikuta ukumbini. Kwa hiyo nilianza kuhost na wao they were like wow. Kwa hiyo sehemu ya kupatia vibe ilikuwa ni kwao pia. Kulikuwa na bonge moja la vibe. Jamaa unamwelekeza kata keki nini, anakuangalia anacheka. Haelewi, anasema ah, okay. Basi the rest ndio ikawa historia. Kwa hiyo hata soko langu lilianzia pale na nashukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda nilikuwa nazidi kuongeza ubunifu, nikawa nazidi kuongeza kitu gani kipya nikilete ili kinaweze kupita vizuri kwenye soko ambalo lipo. Mimi nikwambie Zama, kipindi ambacho najifunza nilikuwa naingia kwenye kumbi za shughuli. Najua tu hapo kuna shughuli, si ndio? Kwa hiyo nitaingia pale kwenye ukumbi husika. Kabla shughuli haijaanza, nitaishi pale. MC anaanza shughuli mpaka anamaliza. Mimi natafuta kona yangu tu ni mnoti MC. Sijaenda kula, sijaenda kunywa. Na wenye shughuli hawanijui, kwa hiyo natafuta kona yangu tu kumwangalia MC anafanya nini. Nimefanya hivyo several times. Ma MC wengi sana nikaja nawajua bila wao kunifahamu. Kwa hiyo ikawa nazidi pia kunijenga. Nikienda kufanya shughuli zangu za mchangani huko, kuna skills ambazo nishazipata huko. Kwa hiyo ikanisaidia hata kuingia kwenye soko sasa, nika nimeshajua MC wanafanya vipi, kwa hiyo mimi nakuwa naingia vipi kitofauti ili nizidi kuteka soko kwa namna moja au nyingine.
Umezungumzia kuhusu kazi kwamba MC wa kwanza ulifanya kupitia kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Natamani kujua ni kazi wapi ulikuwa unafanya na ilikuwaje mpaka labda ukaacha kazi ukaingia huko, lakini kupitia hiyo kabla tujaja hapo, natamani kujua kidogo historia yako. Gara B ametokea wapi? Gara B amezaliwa wapi? Amesomea wapi? Imekuwaje mpaka akaingia huko na mpaka sasa hivi yuko hapa tunamuona?
Well, MC Gara B ni mtoto wa marehemu Mzee Deogratias Rugarabamu ambaye alifariki miaka mingi sana iliyopita, mwaka 95. Yeah, akiwa bado mdogo sana, na ni familia ya watoto watatu kwa mama yetu, lakini kwa baba tuko wanne. Yeah. Mimi nimezaliwa Arusha ambapo mzee alikuwa kule kikazi familia. Miaka miwili baadaye, baada ya kuzaliwa, tukahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa tupo Dar es Salaam hapa kwa kipindi chote hicho. Yeah, mimi elimu yangu ya msingi nimeipatia hapa hapa Dar es Salaam. Shule moja inaitwa Msimbazi, sekondari ni hapa hapa Dar es Salaam. High school nilienda seminari ambapo tulikuwa tumetumwa na jimbo la Dar es Salaam kwa ajili ya kupata vijana ambao watakwenda kuwakilisha jimbo kuwa mapadri.
Ambayo ilikuwa ni wapi?
Yes, ni Morogoro Mahenge.
Kwa hiyo ilitakiwa uwe padri.
Yes, nitakiwa niwe padri. Nitakiwa niwe padri. Sasa mnakumbuka kwetu huko Dar es Salaam, maki kila mkoa majimbo yanakuwa wanatuma. Kuna interview mnafanya kwa ukipita mnachukulia baadhi wanakwenda kuwakilisha jimbo. Kwa sisi kwetu tulitoka tatu, wawili wawili. Kutoka wawili, wengine kutoka mikoa mingine, mikoa mingine. Kwa high school nilisomea Mahenge kule Kasita. Ukimaliza form 6 unaenda wanaita formation house. Nyumba malezi hiyo ambapo pale unakuwa groomed vijana ambao wametoka fresh from high school. Then wanapata mafunzo pale alafu wanaingia kwenye hatua ya ufrateli. Sawa eh? Kwa hiyo sasa pale ndio kipindi ambacho niliona hapana, hii hapa sio sehemu yangu.
Kwa nini?
Niliona kabisa kwamba ile Bwana awe nanyi muda wote. Maana mapadri tunajua hawaoi.
Ni kweli.
Unajua eh? Yes, kwa mwisho siku nikaona kabisa kwamba huko sipo kwangu, sio kwangu. Tujitafakari, sababu unapata na kujitafakari pia. Yeah, kulikuwa na msemaji tunasema kwamba wanaoitwa ni wengi ila wanaoteuliwa ni wachache. Tulikuwa tuna ile defense mechanism hiyo. Kwa hiyo tulikuja pale tuliitwa. Umeona ni wito ambao tuliusikia. Kwa hiyo kwenye kuteuliwa tukaona kabisa kwamba hapana. Umeona? Na wapo wenzangu ambao waliendelea wakaenda kabisa, ni mbaki kidogo mtu awe padri. Mtu akatokea akabwaga. Kuna wengine wali disappoint sana rafiki zangu wengine. Naona kabisa katika darasa letu hao ndio tulikuwa tunawategemea, angalau sisi tunapata padri. Nakuta mtu anafika mpaka Dar es Salaam, ameshaenda chuo, amesoma sijui philosophy, ameshasoma sijui nini, miaka na mamiaka. Watu kutoka mtaani ushaanza maisha. Alafu mtu anakuja anabwaga. Watu gani anakuja huko anakuja anakuwa benka nini. Kwa ndio hivyo ni safari ndefu. Kwa hiyo nilitafakari ile nikaona kabisa huku sipo. Kwa hiyo nipo nikarudi tena mtaani. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda nikasoma ualimu ngazi ya diploma Morogoro. Yes, baadaye tena hapo nilipotoka hapo nikaajiriwa kama mwalimu
Wapi uliajiriwa?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Shule ya
Hapa hapa Dar es Salaam, shule ya serikali.
Ya serikali, primary, secondary.
Yeah, ni secondary.
Ilikuwa ni shule gani?
Shule inaitwa Pendamoyo Sekondari. Yes, iko Temeke huko. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nimeajiriwa pale, lakini kipindi hicho pia kwa sababu ni kabla ajira zijatoka nikawa tayari nimeshaingia mtaani. Sawa, eh? Kwa hiyo nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni moja ya simu ya mtandao. Sidhani kama ni sahihi kutaja. Kwa hiyo nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni hiyo ambayo nilikuwa pale kama call center. Yeah. Kwa nimefanya pale kwa muda, ndipo ambapo nakumbuka nikiwa hapo nikapata tena kazi nyingine, kuna kiwanda cha mabati pia nikawa nimepata kazi kule. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sipoi yani. Kwa hiyo nikawa nimepata kazi kwenye kiwanda cha mabati kule, nikawa nafanya kule kwenye upande wa production, kwa ni kama production manager naangalia. Kwa hiyo mabati yanazalishwa na report tunaiweka hivyo. Kwa hiyo nikawa niko Voda, nikawa of course nikawa niko Vodacom, lakini pia nikawa niko kiwanda cha mabati, ndipo ilipotoka sasa hii ajira na nyingine nikaingia
It's okay. Uko Voda? Ya UMC, ya walimu.
hiyo ya walimu. Ya walimu. Kwa hiyo nikawa niko na sehemu tatu nafanya. Umeona? Kwa hiyo ikaenda baadaye nikabidi nikaacha kazi kiwanda cha mabati, kwa hiyo nikawa na ualimu afu niko Vodacom at the same time. Yes, kwa nikawa napiga miguu miwili. Kwa hiyo huku nikiwa natoka huku mchana naenda na login huku jioni. Shift yangu na login jioni napiga mpaka saa 3 hivyo. Before nilikuwa nikitoka mchana asubuhi na shule naenda na login Vodacom jioni mpaka jioni, alafu kutoka ile shift ya jioni naenda kiwandani naingia shift ya usiku. Hivyo. Kwa hiyo katika kuchakalika tu yani mpaka mamangu alikuwa ananiambia yani wewe Mungu akujalie uje kuwa tajiri. Sio kuondoka. Kwa hiyo nilikuwa sioni time kwa nikae TV lose na opportunity ipo. You know. Kwa hiyo nikaja nikaacha kwa kiwanda cha mabati, nikawa niko shule huko niko Vodacom, watu Vodacom watu walikuwa hawajui kama mimi ni mwalimu, unajua yeye anafanya nao kazi, wanatoka kwenda kulala, mimi naingia mzigoni, naingia mzigoni, ni kama mbele yani.
Wewe unaingia mzigoni.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kuchakalika hivyo siku zote. Kwa hiyo baadaye, kwa hiyo huyu jamaa nilikuwa nafanya naye Vodacom ambaye alikuwa ni bosi wangu sasa.
Aliyekupa harusi hiyo.
Alinipa hiyo harusi. Yeah. Kwa hiyo kipindi katokea sasa ndo nimeanza kazi za UMC, na UMC kidogo unaanza unachanganya hapo. Kwa hiyo ikabidi nikabwaga Vodacom. Kwa walimu nikawa naendelea ku maintain. Yes, kwa hiyo nikawa nafanya UMC ndo mpaka leo hii.
Na okay.
Yeah.
Baadaye walimu nao
Yes, walimu nimepumzika tu kidogo.
lakini upo bado.
Yeah, bado nipo.
Ni kitu ambacho utarudi.
Ni kitu ambacho nitarudi, yes. Once a teacher, always a teacher.
Na okay.
Yeah.
Kwa nini? Kwa nini kwenye ualimu? Maana naona kuna wengine ambao labda let's say MC Pilipili ambaye alikuwa mwalimu lakini tunaona amebwaga moja kwa moja. Nini ambacho kinakufanya urudi moja?
Yeah. Nafikiri mimi kwenye walimu niliingia kama alternative way, niingie nipate elimu, nipate opportunity, lakini nilijikuta kwamba pia ni sehemu ambayo ni kitu ambacho nakipenda. Yes, napenda sana kufundisha na mara nyingi darasa langu linakuwa liko very active, wanafunzi wakinimiss darasani, yani unaona kabisa kwamba kuna mtu anakuwa amemisika.
Na unawafundisha somo gani ule?
Yeah. Somo la Kiingereza pamoja na historia, mwalimu wa art.
Okay.
Yes, lakini pia nilikuwa ni mwalimu wa social pale shuleni. Yeah. Sasa Ni kitu ambacho hata imetokea sasa hivi nakuta bado nakuwa na session kwa ajili ya kuwa train my MC. Yes, nakuwa na program kwa ajili ya kuwa groom my MC au upcoming MCs, kwa nakuwa na session kabisa. Yes, kuna program nilikuwa nimezipanga kabisa, vijana wanakuja pale nawafundisha. Nimeibrand kama upskill. Upskill. Kwa hiyo najua watu ambao wana vipaji basi waje kwangu niweze kuvi upgrade.
Kuone kama unaendelea na ualimu katika namna nyingine.
Kwa hiyo ndio maana nasema once a teacher, Always a teacher.
Always a teacher. Natamani kujua na kurudisha nyuma kidogo kwenye swala la upadri. Wakati umewaza kwamba hii sio kitu changu, ni kitu gani, kuna mtihani wote ulikutokea ambao uliona kabisa da, hii mimi mbele mimi nitafeli, au nadhani kitu siwezi kukiacha, au yani kitu gani, kuna kamtihani kokote ama?
Kwanza kumaliza kwangu form 6 pale nafikiri ni Mungu tu kwanza alikuwa yuko upande wangu, kwa sababu nilikuwa mtu wa matukio kidogo. Na seminari waga wana msali mtume, kosa dogo tu you gone.
Unaondolewa.
Yes, wengi tumeenda nao lakini hawakumaliza. Lakini mimi nilikuwa nafikiri nilikuwa nafanya matukio afu the way nilivyokuwa na escape hata nilikuwa sielewi. Nikasema kuna uwezekano kweli mimi nina wito, mpaka hii misala yote naipuka hii. Kweli mimi nina wito. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa ndio mambo yangu ya muziki, nafanya muziki, nilikuwa natoroka naenda maki ni kijijini. Kwa nakwenda kama kuna center hivi ambako ndo mjini hapo. Kama kuna event kimeandaliwa hapo na watu wa pale mjini, naenda nafanya performance, imagine. Ni mseminari.
Na unategemea kuwa padri.
Na unategemea kuwa padri. Unakwenda unafanya performance za usiku kule. Nakumbuka nilifanya ile tukio.
Unaimba.
Sasa inapigwa loko huku.
Haupo.
Mimi nikajifanya kwamba kwa sababu nakumbuka ilikuwa tulitoka out. Unajua out mnatoka ile once a month. Mnatoka ndio mnaenda mjini. Unajua mkitoka mkuli ndani yani mpo kwenye compound ya shule seminari, ni kusali tu huko. Kusali, kusoma. Basi. Sasa wenzangu wamerudi, mimi sijarudi kwa sababu kuna event ambayo inatakiwa mimi ni perform. You know, kwa nilienda nikabaki nika perform. Sasa huko niliko nafanya mawasiliano na wenzangu, kwa naambia bwana huko kuna msala loko. Sasa bahati nzuri kuna hospitali ya seminari ambayo iko jimboni. Nikisema jimboni ni kama labda hapa Mbezi, sawa eh? Alafu labda jimboni ni St. Joseph. Sasa pale St. Joseph ndo alipo askofu, alafu kuna hospitali ya jimbo ambayo waseminari tukiumwa tunakwenda pale.
Mnaenda pale.
Umeona? Kwa hiyo mimi nakumbuka nilitoka nikamwambia jamaa wadau wale, bwana huko kimenuka, kwa natakiwa hapa the only option ni kwenda hospitali pale, nikalazwe. Nakumbuka nikaenda nikalazwa pale. Maisha ya shule bwana. Kwa hiyo ilikuwa kinapiga Lugalabamu haonekani. Yuko wapi? Atakuwa yuko hospitali. Umeona eh? Kwa hiyo nakumbuka niliset na mshikaji wangu mmoja, nikamwambia bwana, toa taarifa kwamba mimi nilizidiwa, watu walitoka out kwa mimi nikaja hospitali. Bwana, mapadri usiku ule ule, maana ilikuwa ni baada ya ile sala ya usiku ile. Usiku ule ule watu walikuja hospitali.
Hospitali.
Yes.
Kuhakikisha kwamba upo.
Kuja kuhakikisha. Kwa hiyo niliingia pale nikapokelewa. Kwa hiyo ikabidi nikaongea tu na yule mhusika wa pale, jamani, mimi nilipata emergency, kwa hiyo kuna wenzangu nikaa nimefikia kwa ndugu yangu kidogo, naona kama napata wewe nirudi shule, lakini imeonekana siwezi na nimerudi hapa. Kwa hiyo naomba mnipokee. Wakanipokea. Na kweli usiku father wakaja, wakaniangalia, wakanikuta. Na mimi naumwa balaa. Nafikiri hata mwigizaji alianza hapo kitambo. Naumwa, yani mimi father naongelesha hapo, tumsifu Yesu Kristo father. Yani ujiwezi. Kapiga simu mpaka nyumbani, jamaa, na naumwa na napigiwa simu naongea, jamaa, unajisikiaje? Nini shida? Na sasa naendelea vizuri, si jambo. Ama tukio kama hilo. Lakini kitendo cha kuchelewa tu kurudi baada ya prep wenzako wamerudi, wewe ukichelewa ni kwamba shule hauna. Sasa imagine mimi nimeenda nimefanya na performance. Kwa hiyo matukio mengi. Kwa hiyo kwenye kujibu swali lako, nilikuwa naangalia kabisa maisha ambayo nilikuwa naishi pale ni maisha ambayo of course hayataki ujanja ujanja, ni maisha ambayo yako very straightforward. Na mimi niliangalia kabisa kwamba kwa mawazo ambayo nilikuwa nayo kichwani, nasema kabisa huku ni sehemu ambako yani sio kwamba napotea, yani kwamba sio njia yangu. Sio njia yangu. Mimi nataka nifanye vitu watu wafurahi mbele za watu, fine. Nitakuwa padri, nitaishia kufurahisha watu kwenye mahubiri kanisani? Hapana. Kwa hiyo mwisho siku lazima nifanye kitu. Lakini nilikuwa naona kabisa kwamba mimi kama Gara B, nataka niwe Gara Baba.
Gotta be, gotta baba. Yes, gotta be, gotta baba. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba huyu gotta baba huyu inaweza kawa gotta baba akiwa kule, alafu ikawa ni masuala ya mapicha picha.
Kashfa.
So then I was like no. Basi nikaamua kuacha, nikaja kuomba msamaha jimboni. Sorry, this is not my way.
Haikuwa disappointment kwao?
Haikuwa disappointment, lakini it was a disappointment kwa sababu walitupeleka pale, walitusomesha.
Bure.
Yes, tulikuwa tunasomeshwa pale. Tukawa changia unachangia kidogo sana na maisha pale ni mazuri sana. Yani maisha seminari, watu wamesoma seminari wanakuwa wanaelewa. Yes, yani ni maisha ambayo labda shule ambayo ni private, ambayo ni high classic, ndio maisha ambayo tunaishi pale. Lakini sisi unachangia kidogo tu na unasoma vizuri darasani. Mko darasa letu lilikuwa na wanafunzi 20 sijui darasa moja.
Sio wengi.
Yani sio wengi, ukiangalia mkaa hata 20 hatufiki. Kaa pale fresh kabisa. High school tena ukiwa make kuna O level na advance. Ukiwa advance ndo mnaheshimika na wale wadogo wale wanaona kama ndo mapadri tayari. Unajua msosi fresh, prepo fresh, mazingira yako safi, michezo yani hivyo. Yes, so nikaona kabisa kwamba ni disappointment kwao, lakini mwisho wa siku mimi sikuwa wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa nimesema maisha basi, haya tutaendelea kuwa mlei.
Kuna mtoto wako yoyote unamuona huko au unatamani mtoto wako yoyote awe kwenye hiyo njia ambayo uliiachia njiani?
My wish katika watoto ambao ninao, mmoja awe padri. Yani that is my wish. Lakini ninavyoangalia pale sana nafikiria kwamba ni nani ambao wapo tayari ambaye anaweza kawa padri. Bado ni wadogo, lakini kusema kwamba anaweza akawa padri kiukweli sioni. Labda kuna mmoja huyu wa pili huyu ndio namuona kidogo, sababu kama ana itikadi kama za udingi udingi hivi, kulinganisha na kaka yake labda na mdogo wake kidogo ndo namuonaona. Yeah, lakini my wish pia ni kwamba siku moja mwanangu mmoja awe padri. Mimi nitakiwa niwe padri, lakini hajatokea padri. Lakini natamani kati yao atokee padri, sababu watoto tayari nao, kama ukoo utaongezeka kwa hao ambao wapo.
Unajisikiaje au experience ya ku raise boys, kwa sababu najua una watoto wa kiume watupu. Experience ya ku raise boys ikoje kwa upande wako?
It's funny. It's funny and very interesting. Yeah, mimi those guys actually nawaita Gada Boys. Yes, Gada Boys. Na page yao inaitwa Gada Boys, kule naekaga tu nani zao, na nafikiri ni kama kumbukumbu zao. Siku watakuja wataona matukio ambayo walikuwa wanafanya afu hawaamini.
Wataona.
Kwamba he, si tulikuwa tunafanya hivi. Kwa hiyo ni experience nzuri sana na kiukweli na enjoy sana sana. Those guys are my buddies, those guys are my friends. Ikitokea siku ambayo labda nipo nyumbani na wao wako shule, unaona kabisa kwamba kuna kitu kinapunguka. Sasa kuna ule mmoja ambaye anakuwa anabaki, yule mdogo, yule wa mwisho, natamani hata asilale.
Wa mwisho
Kwa hiyo kuna time labda afike alale. Unajua sababu always you want him around. Unajua sasa wakirudi wale, sasa nakuta ndio hivyo. Sasa kazi zangu mimi ndio maana kuna natenga siku moja ambayo ni kwa ajili yao tu. Yaani kwamba mimi nakuwa nao, naishi nao. Sawa.
Kila wiki.
Kila wiki. Kila wiki. Na mara nyingi mimi napata Jumatatu. Jumatatu ndio siku ambayo nakopo niko nyumbani, yani kama weekend yangu.
Nyumbani.
Kwa sababu unakuta mishemishe zikianza hapo katikati unakosa hata time nao. Kwa sababu ukirudi umerudi late, wao wameshalala. Kwa hiyo wakati wao wanaondoka asubuhi kwenda shule, wewe bado umelala.
Wewe umelala.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta usionane nao kabisa usipokuwa makini. Utakuwa unaona kwenye video call tu ukipigwa na wife. You see, so ndio maana natenga siku nzima ya kwa ajili yao. Kwa hiyo kama Jumatatu wameenda shule, wakirudi wananikuta nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo mnaishi nao, kufanya nao homework mpaka wanaenda wanalala. Basi mmoja kwa sababu anakuwa amelala mchana hapo, naendelea kuishi naye mpaka muda usiku usiku.
Huyu wa mwisho popo.
Yeah, huyo wa mwisho, yeah, huyu ni popo, yeah, huyo ni popo basi. Kwa hiyo it's a very nice experience na I'm so proud.
Na okay. Na where did you meet Mama Jojo? Maana tunaona uko na Mama Jojo. Of course jana ilikuwa Valentine tarehe 14 na naona sometimes una post picha zenu mnafanya hivi na vile. Mlikutana wapi? Ilikuwaje?
Mke wangu nilikutana naye kwenye harusi. Yeah, nilikutana naye kwenye harusi nikiwa na host harusi, nikiwa kama MC wa hiyo harusi husika. Na she was one of these bridesmaids. Yeah. It was around 2014.
Yes, there is where I met her. Na nilimwona tu ile wanasema love at first sight, right? Nilimwona tu nikasema mashallah kwa mtoto, lakini sasa it was like mimi nifanye nimuone tu, nimevutiwa naye tu kwa kumwangalia, basi nifanye kazi yangu niondoke. Lakini sasa ikajikuta kwamba macho hayakauki, pengine alikuwa hata kidogo haribu kazi ya watu. Kwa hiyo nilikuwa namwangalia sana, nikawa nimetokea kuvutiwa naye. Siku hiyo baada ya kazi nilifanya kamove kidogo. Kanichinjia baharini na kutaka hata kunisikiliza. Basi kwa hiyo nikaona kabisa hii sio riski. Basi tukawa tumeishia hapo, hata namba yake sikuwa nayo. Lakini kaja nikutana naye kuna shughuli nyingine tena.
Harusi pia.
Yes. Kwa mgeni mwalikwa, alikuwa na bi mkubwa wake nafikiri. Yeah. Basi unanikumbuka? Yes, yeah, okay, namba. Basi namba ilibadilishwa pale, nilipopata tu ile namba.
Shughuli ikaisha.
Yes, the rest ikabaki historia.
Na mpaka leo.
Ndo mpaka leo hivi. Yeah.
Na okay. Kutoka kwako usiku kila wakati. I mean, kutokana na nature ya kazi yako, kuna athiri family kwa namna yoyote au labda kunaleta wivu kwake kwa namna yoyote, ukizingatia kwamba yeye mwenyewe ulimtoa harusini na ulimuonea harusini, labda kuna wasiwasi wote ambao anao kwamba ili jicho lililoniona mimi linaweza likaona mtu mwingine kwa namna yoyote?
Kiukweli mimi namsifu mke wangu kuna hilo. Yuko very mature naweza kusema, kwa maana ya kwamba ananiamini mimi kama mtu ambaye anajitambua, mimi kama mtu ambaye ni kioo cha jamii niseme, kwa sababu watu wengi wanakuwa wananiona, right? Fanya move kidogo. Sometimes unaweza kuwa uko sehemu fulani hivi, unashangaa unaambiwa bana, vipi uko wapi? Mbona uko sehemu fulani na fulani? Unajua? Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye watu wengi wanakuwa wanaangalia, watu wengi wanakuwa wananiona sana. Kwa hiyo yeye ametokea tu kuniamini. Ametokea kuniamini kwa sababu na mimi mwenyewe najiaminisha kwake. Najiaminisha kwake in a very serious note, kwa sababu imagine mimi nafanya shughuli labda kuanzia labda Jumanne wakati mwingine mpaka hapa nakuta Jumapili. Hata hiyo time unaikosa. Yaani unaanzaje? Unaanzaje? Sababu ukiingia ukumbini unakuta tena mashabiki zangu wengi ni hawa wakina dada. Unajua eh? Kila mtu yeye gotta be this, gotta be that. Umeona, utapiga selfie maisha pale. Ukitoka pale kama sio utachukua namba za ngapi? Uanze kufuatilia huo muda unautoa wapi? Mimi nautoa wapi? Kazi nyingi zinachosha. Wanaweza kufikiri labda ni kazi rahisi, lakini sio kazi ndogo. Kwa sababu mimi kama nina shughuli ya mtu ni kwamba ni maandalizi ya siku nzima. Ni maandalizi ya siku nzima mpaka naingia ukumbini ni kwamba ni maandalizi yameanza tokea asubuhi. Umeona eh? Kwa naingia ukumbini nafanya kazi, na hapo unakuta labda kabla hata ya kazi ya ukumbini kuna kazi zangu hapa nyingine katikati hapo. Kwa hiyo unajikuta kwamba I'm a very busy kind of person. Huo muda naukosa. Kwa hiyo the only sehemu ambayo najikuta napumzika ni nyumbani. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mwenyewe ametokea tu ananiamini na mimi mwenyewe najiaminisha kwake. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amen. Maandalizi ya siku nzima yanakuwa ni yapi before harusi? Kwa sababu labda sisi tunaona tu pale kwenye harusi na ndio tunaona huyu ndio, yani hiki ndio ambacho unakifanya. Labda ratiba before harusi siku nzima inakuwa unafanya nini, unafanya nini mpaka kufikia ile muda wenyewe?
Labda leo Jumatano nimetoka, nina shughuli. Sawa. Nina shughuli, lakini kesho pia nina shughuli. Kesho kutwa nina shughuli. Ni kwamba lazima, kwa sababu unajua unavyoingia ukumbini ukiwa na kazi hizi mfululizo mfululizo, unaweza kujikuta kwanza kwa unamtaja bwana harusi wa jana leo au bi harusi wa jana leo au wa kesho unamtaja leo. Kwa hiyo kuna ile kwamba shughuli kwanza unaishi nayo inakuwa ya kwako. Kabla shughuli huwaga nakutana na wateja wangu. Kwa hiyo nakuwa detailed enough. Sawa. Kwa hiyo kuna script ambazo nakuwa nazitengeneza, nakuwa nazo kwa ajili ya shughuli husika. From the intro mpaka nakuja ku finalize the whole event. Kwa hiyo lazima niwe detailed enough. Sawa. Kwa sasa kama naingia tu ukumbini vup, inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo lazima niwe naandaa material kabisa. Najiandaa. Unajua ukiwa mwalimu, kuna ile andalio la somo, scheme of work. Kwa mimi nina hiyo, naichora kabisa shughuli yangu. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa hapo kuanzia hapo. Lakini pia nitavaa nini? Pia ni sehemu ya maandalizi. Ingia kwenye wardrobe pale, ukiangalia leo theme niko ukumbi fulani, hapa nikikaa hivi. Hiyo ni sehemu ya maandalizi pia.
Yeah. Kutoka nyumbani kwenda ofisini, unakuta kabla ofisini pia una appointment na watu wawili watatu, ni sehemu ya maandalizi pia. Nina timu ya vijana kuhakikisha wako vizuri, tuko poa na let's go to work. Tunaingia ukumbini.
Ambao vijana wanafanya nini sana sana?
Na vijana kwa sababu ukiangalia Instagram pale zile picha nzuri ni vijana ambao wanapiga picha. Kuna DJ ambaye ana operate muziki, kuna sound engineer, kuna watu ambao wanafanya videography. Yes, kwa hiyo MC Gara B ni team.
Sio mtu peke yake.
Yeah, sio mtu peke yake. Kwa hiyo hata watu wanacholipa pia wajue kwamba kuna watu ambao tunagawana nao, sio watu ambao wanaingia mfukoni mwangu.
Mnagawana. Na okay.
Kuna vijana ambao tunakuwa tunagawana nao. Yes, kwa hiyo ni mpango wa siku nzima.
That's great.
Kwa hiyo nakuwa nakosa muda wa kufanya vitu ambavyo sivyo. Na ukiangalia bado huyu MC Gara B sio kwamba atakuwa MC Gara B siku zote. Kwa hiyo kuna opportunity nyingine ambazo zinakuwa zinatokea na kuna fursa nyingine ambazo zinakuwa niziangalie. Kwa hiyo lazima pia nakuwa najiongeza kwa upande mmoja ama mwingine, kufanya vitu vingine, kupogua wigo wa MC Gara B. Hata kesho akiacha UMC basi aendelee kusustain kuna maisha yake ya kawaida.
Na okay. By the way, hongera sana. Nyumba yako nzuri, I like it. Na kuona unacheza cheza na watoto na nini. Na haya ni matunda ya UMC.
Nashukuru, asante. Of course, 100%.
Kabisa.
100%. 100% UMC. Na nafikiri yani mimi nilivyoingia rasmi baada ya kuona kwamba kuna kitu nakipata hicho cha kidogo, nilisema kwamba hapana, hicho cha kidogo nitakifanya kitu kikubwa. Na wanasema ukikithamini kile kidogo, hicho hicho kinakwenda kuwa kikubwa. Ndondo si chururu.
True.
Kwa hiyo nilijikuta kwamba kila nikipanga mipango yangu kwamba this time nafanya hivi, mipango yangu inakwenda, kwamba this year nataka nifanye hivi, nafanya, kwamba hapa nataka niingie nyumba mamangu, najenga, nikitaka sijui ni hivi. Yaani mara nyingi kwa hicho hicho ambacho nakipata, yaani nashukuru sana Mungu, mambo anakuwa anakwenda. Namshukuru familia yangu, mke wangu pia ni very supportive kwenye ushauri kwamba let's do this, sasa hivi tufanye hivi, sasa hivi tufanye hivi. Kwa hiyo kupitia huu UMC namshukuru Mungu nabadilisha mboga, namshukuru Mungu watu wangu wanasoma vizuri, na hata leo hii niseme kwamba natokea na acha UMC, bado kwa kidogo ambacho kipo nimekihifadhi, naweza nikasustain nikafanya vitu vingi tu. Yeah, alhamdulillah.
Na okay. Kwa hiyo umefanikiwa kumjengea na mama pia.
Yes, of course, jengea mama, na nafikiri kule kijijini sasa kule ambako ndo origin yetu pia, na plan pia kwenda kujenga nyumba tu nzuri ambako mzee wetu amepumzika kule. Yes, ili atakapotoka tunakwenda, wakati mwingine hakuna haja na makorona, hakuna haja kusafiri, sijui kwenda vacation, sijui wapi. Tufike time unasafiri unakwenda tu.
Kijijini ni wapi?
Unakwenda kijijini, unatulia kule. Yes, maisha yanaendelea.
Ni wapi kijijini?
Bukoba.
Bukoba, Rugarabamo.
Yes. Rugarabamo, umeshaelewa.
Jina linajieleza.
Jina linajieleza Bukoba of course.
Nini ambacho hatukifahamu kutoka kwako?
Kitu ambacho mkifahamu kutoka kwangu. Nafikiri mimi ni mtu ambaye ninakuwa natamani sana kumwona mtu ambaye ana uwezo fulani, kama hafikii na ana sehemu ya anatakiwa afike pale, huwa ni mtu ambaye najaribu sana kumpush kwa namna moja ama nyingine. Unajua, kwa mfano kwenye UMC, mimi kuna vijana ambao naona kabisa kwamba wewe yani uko vizuri, yani hapo unatakiwa ulipo hapo unatakiwa utoke uende pale. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye unajaribu kupush kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ni pamoja na kama hizo training, kama kwamba bwana kuna sehemu unafeli, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unaweza ukapata tobo hivyo. Kwa hiyo ni pamoja na recommendation kwa bwana, mimi nimejaa, hebu mcheki fulani, cheki fulani iko vizuri, afu you thank me later hivyo. Kwa hiyo sinaga roho fulani, ehe.
Ya korosho.
Lakini pamoja kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia kwa dogo mmoja ambaye pia ni mwanamuziki, niko nafikiri kwa nafasi, kwa sababu mimi nikienda kwenye maharusi kuna vijana ambao wanakuja wanaimba pale, na kwa naona kabisa kwamba hawa vijana wako vizuri sana. Ukiacha kuimba kwenye harusi wanaweza wakaenda wakafanya maisha kupitia huu muziki ambao wanaofanya. Kwa nini wasipate time ya kurecord na nini? Kwa hiyo kama kuna kijana ambaye kuna msimamia sasa hivi, anarekodi ngoma, anafanya videos, hasa ni mapenzi, yeah.
Hasani.
Na namshukuru Mungu anapokelewa vizuri sana, anapokelewa vizuri sana.
Kwa hiyo wewe ni manager wake kabisa.
Sasa sisemi ni manager kwa sababu For the time being ni kwamba I'm doing almost everything.
Kwa ni kama mfadhili wake.
Yes, ni kama mtu ambaye nipo namsimamia kuhakikisha kwamba anaenda. Kwa hiyo kwa kutafuta hizo session labda kama ni interviews ni nini, ni kukutana na connections zangu, bwana kuna kijana wangu hapa na ngoma yake ametoa, naomba msaidie kupush. Tayari nilikuwa naongea na hawa wadau, bwana kama unajua kuna uwezekano mimi sipo kwenye industry. Sawa, lakini mimi na ndo naweka mzigo labda kwenye kurecord, kwenye kufanya videos. Kunisha promotion tushauriane, udogo anaenda vipi? So udogo anaenda, udogo anaenda, udogo anaenda. Kwa hiyo wengi walikuwa wananisaidia kuna hilo, bwana Gara B, mlete yule dogo, mlete yule dogo. Kwa ndio hivyo nakuwa nafanya kwa nafasi yangu, na naona kabisa kwamba anapoelekea anafika pazuri.
Okay. Changamoto kwenye kazi yako?
Changamoto zipo, lakini mara nyingi mmoja nachukua kama sehemu ya kujifunza na kuona kwamba kama hii imetokea kesho nafanya vipi. Unaweza kukuta kuna changamoto sio kubwa sana, lakini ukiangalia the fact kwamba MC Gara B yuko mmoja. So sasa the fact kwamba Gara B yuko mmoja ni kwamba unakuta kama hivi, unakuta miezi mitano sita umeshajaa. Kwa hiyo kuna simu nyingi sana unazipokea ambazo ni hola. Yaani kama I'm sorry, hiyo siku nimejaa. Before nilikuwa nafurahisha sana na hilo kwamba mtu akipiga umejaa. Yes, yes, yes. Unajua zile kwamba nimewin. Lakini sasa hivi ni kwamba unapishana na hela.
Ni kweli.
Umeona? Na unakuta unapokea simu nyingi sana. Umetoka kwa MC huyu, bwana mcheki MC fulani, mcheki MC fulani. Sasa nakuwa nafikiria what if kama uko na uwezekano wa huyu Gara B, sawa, huyu Gara B ambaye umenikosa kwenye shughuli yako lakini ukanipata kwa namna moja ama nyingine, you know, ndipo nikafikiria basi kuna haja pia kuzalisha Gara B wengine. Gara B wengine, kuna vijana wengi wana vipaji huko. Kwa nini wasitokee kwa Gara B? Sawa. Kwa nini wasitokee kwa Gara B? Kwa hiyo pia na hiyo plani kwamba nachukua vijana ambao naona kabisa hawa ni wazuri, wanafundishika, wananyosheka, tunapeana mikataba pale vizuri.
Wana discipline.
Kwa hiyo inakuwa ni empire ya MC, sawa, ambao watatokea pale kwa Gara B. Kwa hiyo ikiwa una shida ya MC, sio lazima unipate Gara B. Yaani kwamba ukija kwangu, yani issue ya MC iko sorted, kwa sababu utapata the best MC there, hata kama sio mimi.
Hata kama sio wewe.
Yes, wa kike kwa wa kiume utawapata pale wengi. Kwa hiyo nipo kwenye hiyo program sasa hivi ya kuangalia basi hawa vijana, mimi shughuli yako nitaifanya, hata kama sio mimi, basi brand ya Gara B inakuwa imeishi pale kwenye shughuli yako.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya changamoto ambayo ilikopo inanitatiza.
Sawa sawa.
Lakini sasa speaking of hiyo, kwamba MC Gara B ni mmoja, mtu ambuku shughuli miezi 4 kabla, 5 kabla, inafika wiki moja kabla ya shughuli watu labda wameachana au yeah, au labda kuna msiba umetokea, umeona.
Inatokea hiyo.
Kwa hiyo automatically shughuli haitokuwepo. Sasa MC Gara B nitakula wapi? Kwa hiyo kwamba hiyo ni changamoto nyingine, na hapo ushapokea simu nyingi ambazo nilikuwa hiyo siku nilikuwa nimejaa.
Na umesema hiyo siku hautokuwepo.
Kwa hiyo ni changamoto nyingine.
Na hiyo na ubuku anakuwa anatoa hela kabisa.
Of course kufanya booking maana kuna down payment pale ambayo unatakiwa ufanye reservation. Kwa hiyo ile reservation ndio inakuja kudetermine kwamba hii shughuli ni ya fulani siku fulani. Sawa. Kwa hiyo kama inatokea sasa wewe umepata emergency, kwa hiyo umetoka pale a week before, wiki moja kabla ya shughuli. Though sometimes kwa mfano kipindi cha corona kilituharibia sana hapa biashara. Kwa hiyo watu walibadilisha masiku kupeleka mbele kupeleka mbele. Last year it was worse kiukweli. Kwa shughuli za Novemba zile nyingi zilikuwa zinatoka hapa mwezi wa 3 wa 4 ambazo zilikuwa zifanyike ufanye shughuli nyingine. Umeona? Kwa hiyo unakuta sasa MC ni yule yule, huwezi kugawanyika. Hivi ikitokea umelala, umelala. Nyingine ni changamoto za kawaida, watu wanakuprovoke ukumbini labda. Unajua kuna mwingine alikuwa anamtaka Zamaradi, alikuwa anamtaka Gara B au si shughuli ya Shubi. Umeona? Lakini unakuta kuna shangazi au kuna baba mdogo yeye hamtaki Gara B. Umeona? Anamtaka MC Saba Steve Nyerere. Umeona? Sasa mwisho siku wewe Zamaradi umekomaa, Gara B nimeingia pale nimeishi, unakuta kuna mtu tu anakuharass tu. Kutengeneza mazingira ambayo sio rafiki ya kazi.
Magumu.
Yes. Yes. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye uko short temper unaweza kuta unaharibu kazi ya watu. Yeah, kwa ni kitu pia ambacho mimi na kwenye training yangu inaambia kabisa bwana, kuna vikwazo mengi sana ukumbini.
Mwingine mtu kutali akutoe tu kwenye ramani. Kwa hiyo ukiwa haujasimama vizuri, unajikuta kwamba unatingishika na unaharibu shughuli ya watu, kitu ambacho kitakuharibia kwenye kazi. Kwa sababu kazi yetu sisi, ukiacha kwenye Instagram, mimi nikifanya shughuli ya watu 400, 300, pale pale ndo soko langu najitangaza.
Ni kweli.
Kwa hiyo natakiwa nifanye vizuri to the maximum kiasi kwamba wale watu wote watoke pale wawe mabalozi wangu wazuri. Ukiacha hizi video za Instagram dakika 1, dakika 2. Umeona? Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nakuwa najaribu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anajaribu kutoa, unajaribu tu kusimama on your lane, ufanye kazi yako vizuri, mwisho wa siku watu wafurahie kazi. Yeah.
Unasikiliza na saa sana kwa sababu kila harusi huyu baba ataongea hiki, mama ataongea hiki, huyu mwingine ataongea hiki.
Sana.
Yaani nasaha zipo, ni sehemu ya maisha yako.
Tofauti tofauti, yeah.
Kama mwanandoa pia ambaye ulishapewa nasaha pia wakati unaoa, lakini hizi ambazo unaendelea kusikiliza, ni nasaha gani katika hizi zote ambazo unaendelea kusikiliza na kusikiliza ambazo unaishi nayo wewe kama mwanandoa na umeichukua kutoka kwenye maharusi haya ambayo una host?
Kiukweli nasaha ni nyingi sana, na wazee mimi huwa naandikaga pale mzee wa busara, nikiweka nasaha kusema mzee wa busara. Busara zinakuwa ni nyingi sana, zinakuwa zinatolewa, nyingine zinakuwa presented in a funny way, nyingine watu wanacheka, lakini wanasema mtu mzima akizungumza, yani ya kuyachukua ni mengi sana kwa sisi vijana ambao tunakuwa kunaingia kwenye masuala ya mahusiano. Na kuna upande wa nasaha, mimi waga katika segment ambayo siwezi kuiskip ni nasaha. Sasa kutoka wengine nasaha bwana, nasaha wazee usiongee sana sijui nini. No. Mimi waga natafutaga ile lazima mzee aongee. Lazima kuna mtu wa kuzungumza. Kuta labda sijui nani hawezi kuzungumza, lazima kuna mtu kwenye familia anatakiwa azungumze. Kama itokea hakuna, mimi hata anaweza kachukua hata mgeni mwaliko ambaye yuko experience kwenye ndoa. Kwa sababu yale maneno waga hayawafai maharusi pekee.
Yanafaa watu wengine.
Watu wengine wako pale wanakwenda kupata dawa. Unajua kwenda kuishi nazo. So mimi ni mtu ambaye nafaidika sana kwenye hizo. So back to your question, na saa ambayo labda ambayo ipo akilini kwa haraka haraka hapa, kuna mama mmoja alitoa nasaha moja. Nafikiri niliweka kwenye social network, watu wengi walipenda sana. Huyu mama ni mama mmoja wa Kipare, na katika mengi ambayo alizungumza alimwambia bwana na bi harusi, usifikiri kwamba huyu mtu ambaye ulikuwa unamjua kabla hajakuoa ndio huyu ambaye utakwenda kuishi naye kwenye ndoa. Kuna makucha ambayo yatatoka, kuna vingine ulikuwa hauvioni, labda kwa sababu ya mapenzi ambayo ulikuwa nayo na mwenzako, sawa eh? Kwa ulikuwa hauoni. Sasa huyu mtu unakwenda kulala na kuamka naye kila siku, ukiamka huyu hapo, ukilala huyu hapo. Kwa hiyo ndo pale unakuta kwamba kujizuia au kukunja makucha yanakuwa haiwezekani tena, yatatoka tu, sawa. Sasa hapo litakuja swala la mwana kulifind mwana kuligeti, kwa maana ya kwamba huyu ndio umemchagua, mmekula kiapo madhabahuni, mtaambatana pamoja kuanzia siku hiyo mpaka mwisho wa dahari. Sawa. Sasa wewe unatakiwa sasa ufahamu kwamba hakuna aliye mkamilifu. Mwisho wa siku wewe mwenyewe hujakamilika, na kwa sababu haumjui unaingia kabisa kwamba ufahamu kabisa kwamba huyo haumjui. Kwa hiyo utegemee chochote, sawa? Utegemee weakness zake, utakutana nazo kule, sawa? Na yeye ategemee weakness zako. Kwa hiyo sasa hizo weakness ziwe sehemu ya kufanya mahusiano yenu yajengeke zaidi, sio kubomoa. Sijui unanielewa? Ile maliongea mambo mengi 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 mengi, na akasisitiza kwamba lazima, yani usije ukategemea kwamba itakopo hivi imenyoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kutegemea lazima, yani ni lazima itatokea. Na ikiwa na quote kutoka kwenye Biblia, mstari ambayo kwenye Biblia, anafanya quotation ambazo zinarelate kabisa na maisha halisi ambayo watu wanakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo anasema hapa sisi tutacheza harusi, nyinyi mtaenda mtaishi kwenye ndoa, na lazima mtakutana na makwazo, na lazima mmoja atakosea. Sio mmoja, wote mtakosea. Kwa hiyo nyinyi kuchukuliana sasa kama watu ambao mna mapungufu. Kwa hiyo mwisho siku haya mapungufu yenu yakajenge penzi lenu, mkapate kudumu na kustawi na kumea kwenye maisha yenu, mkawe fundisho kubwa kwa watoto wenu na kizazi chenu. Mimi na baba yenu miaka 50 ya ndoa. Simjui mpaka leo. Sana sana mpaka leo, yani mpaka leo bado najifunza vingi kutoka kwake. Umeona, usione na uzee huu tuko vizuri. Kwa hiyo bado tunajifunza kila siku. Kesho mimi nitakosea, tunasameheana, maisha yanakwenda.
Ametoka amelelewa na watu wengine kule, umelelewa na watu wengine, malezi, makuzi tofauti, mnakutana kwenye nyumba moja. Usitegemee wewe kila atakachokifanya utakipenda. Hapana. Kwa hiyo mwisho siku lazima mjue kuchukuliana, mjue kusameheana, kupendana, kuwepo pale na kuheshimiana pia kuwepo. Kila mmoja amstiri mwenzake.
Unaishi naye wewe?
Naishi nayo sana, natembea nayo sana. Yes, na tena mara nyingi kuna nyingine siposti, mioga naweza kama siposti, lakini namtumia mke wangu. Bwana, hii dini hili. Hili dini hili, chukua hiyo. Kwa mfano kama kuna kitu kilitokea hapa hapo katikati baina yetu sisi, umeona nasema hey, haya kumbe amezungumza, haya ishi nayo hiyo. Umeona? Kwa hiyo ni funny way, lakini mtu unachukua unaishi nayo hivyo. Yeah.
Na bado mkeo unaona kabisa kweli umjui au yeye hakujui. Yaani kuna vitu ambavyo unaona yale maneno ya mama yapo kwenye maisha.
Yes, na ukiangalia of course, yeah, miaka 5 sasa hivi na bado tunaishi, though tunaamka pamoja, tunatibuana wakati mwingine. Unajua watu wengine wakimwangalia Gara B hivi tuna shine, unafikiri labda maisha ni mtelezo hivyo. Hapana, kama binadamu kweli tunakutana na changamoto mbalimbali. Wengine unaona kabisa kwamba wewe umezingua. Umeona, wewe umezingua. Au anaanza mimi nimezingua. Kwa mwisho siku unajikuta kabisa kwamba okay, hata kama nimezingua, tabaki kuzingua mwanzo mwisho.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mwisho siku we have the kids to raise and we still love each other. Yaani unajua inatokea sometime kwamba umenuna, tu umeondoka umenuna yani. Anakupigia simu hata kupokea unaona, message unaiona imeblue pale, umjibu yani. Lakini bado unaona, why am I doing this? Unajikuta tu mwenyewe, hey baby.
Maana maisha bado yanaendelea, hauna pa kwenda kusema
Maisha bado yanaendelea. Unakuja unarudi mkote kitandani pale. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Okay. Kuna mtu alikuwa anasema wastage of time, mnapoteza muda.
Napoteza muda. Mimi najitahidi sana. Of course hata mke wangu pia anajitahidi sana, kama tumetokea tumekwaruzana ile siku isiishe hatujapata resolve. Yes, kwa hiyo najitahidi sana bana, tumezingua. Sasa itakuwaje?
Mkeo ni mtu wa namna gani?
My wife, she's a kind of cool. Ni mtu ambaye sio mwongeaji, pendi kelele, na ni mtu ambaye she so emotional. Yeah, ni wakati mwingine unaweza kuta da umeongea tu kitu hivi labda kitu kumemprovoke. Sasa matokeo yake unakuta kwamba anaweza kama mjikaza hivi, sasa kujikaza kwake unasikia chozi ndi. Unaona? She's that emotion. Mpaka sometimes umeongea tu kidogo ambacho sometimes unaweza kumchukulia poa. Come on, hata hii jamani. Hata hivi. So she's so beautiful, so lovely, very good mother to my kids. Yani mama perfect kabisa, ni mke perfect kabisa ambaye mimi najivunia na namshukuru Mungu kwa kunipa mke wangu. Na kitu kingine huwaga anakireka sana na ile watu kumuona like mke wa Gara B, mke wa Gara B, anakwambia sasa unafika Mwenge. Kwa mfano yeye anasema hata juzi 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 jana alikuwa ananiambia mimi nakereka. Kwa hiyo mimi kwa mfano nikiingia Mwenge, naingia Mwenge kwenye mitumba pale hata nisagule na utakuta si mke wa Gara B, mke wa Gara B huyo. Sasa mimi sipendi. Sasa ashanijua mimi mke wa Gara B, so what? Umeona? Kwa hiyo mtu ambaye apendi sana hizi fame kind of lifestyle, unaona, yeye anataka kuishi maisha yake. Sasa bwana, mimi kama ikitokea dada nitapanda, bajaji nitapanda, mtumba nitanunua, watu maisha yangu ni ya kwangu.
Maisha yako ni ya kwako.
Umeona, mimi I don't give a whatever watu watafikiria. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo she's kind of mwanamke ambaye sio unanielewa eh?
Slay queen.
Yes, like, you know, she's not that kind of person. She's very beautiful, very beautiful, very beautiful.
I know her.
Mimi hata sometimes nikiona kabisa da, sasa hapa mimi natafuta nini? Kiangalia hivi, ah man. Yeah man.
Narudi kwa mkeo yule wa jua kali yule.
Ah, usahau, uliniambia utarudi huku. Unarudi kweli?
Yule mkeo wa jua kali, ungekuwa unaishi na mwanamke wa namna ile, reaction ya ukweli ingekuwaje?
Yeah. Coleta. Ah. Kiukweli, afu watu wengine sijui watu wanakuaje. Siku hizi hata sasa hivi nikiingia ukumbini mtu anakuambia, ah, Mr. Michael, Mary yuko wapi? Wanamzungumzia Mary. Huyu unaishije na Mary? Unajua, nafikiri kwa sababu pia tunavaa husika vizuri. Lakini kwa uhalisia mke wa namna ile kiukweli mimi ningekuwa nishabwaga. Ai, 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 ai. Mimi wakati mwingine naigiza pale, lakini muulize Lamata.
Ah, it is too much now, unaongea sana. Yaani mpaka naambia sasa, ah, this is too much now. Umeona? Hata ile crew kabisa, yaani ikipiga ile cut, wasema kazi unayo, bisema kazi unayo. Kwa sababu mwanamke wa namna ile hivi unakuwaje? Lakini ukiangalia mimi nikisoma comment, utasikia mtu anasema, ah, huyu ni mimi kabisa huyu. Huyu ni mimi kabisa. Kwa hiyo ni kitu au ni watu ambao wapo kweli namna ile.
Ana represent wengi.
Watu kweli wa namna ile. Na imagine ile scene ambayo of course imeshatibwana, si ndio? Unaamka asubuhi, unawahi kazini, si ndio? Unaamka asubuhi unajiandaa, unamwachia ile matumizi, yeye anaongea tu. Sasa wewe funika kombe mwanaume apite usimjibu.
Kwetu hiyo ni dharau.
Kwani hiyo ni dharau? Na of course hata my wife waga anasema kama akiwa anaongea
Lazima umjibu.
ukinyamaza say something. Umeona? Reply kitu. Lakini wakati mwingine unaona kabisa kwamba mimi nikireply hapo naweza kukamsha ile vitu vingine ambavyo umeona.
Yaani ni bora ureply.
Sasa imagine unajiandaa, haujibu kitu, umeacha ile matumizi, utoke uende kwenye majukumu. Katika hatua za mwisho za kujiandaa, mtu anakuja na kumwagia maji, anakuambia anaenda kazini ulipokuwa na haraka zako.
Ni kwa sababu si una haraka.
Like seriously?
Si ulikuwa una haraka.
Umekuta umesikia perfume ambayo ni ngeni, wewe hauelewi, unataka maelezo. Sawa. Maelezo ni kwamba mimi sijui hii perfume imetokea wapi, labda kuna mtu amenihagi, labda au kuna mtu nimekutana nao, unajua eh? You never know. Kweli solution ni kuchoma koti. Hai, seriously, unachoma koti. Kwa hiyo ukiacha moja na hayo maneno, yule akianza kuongea yule Mary, hey, naona amepata mashabiki wengi sana.
Mwanangu alikuwa anaangalia ile scene, huyu wa mwisho kabisa, Salam.
Salam, eh.
Anaipenda ile ya kumwagia maji.
Anaipenda hiyo.
Kwa hiyo kila mtu akija, mama amemwagia maji.
Ah, ah.
Yani like kama vile kaona kitu cha nani sana. But anyway, you are doing good and I'm happy.
Thank you.
Yeah, yani ni career ambayo umeingia lakini ina kitu inaonyesha una kitu ndani yake.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hata hao waigizaji wakubwa wengi wananicheki. Yeah, wengine hata walikuwa sina mazoea nao, sina story nao, lakini wanakucheki, they're like, "Hey man, you're doing very good and I'm a big fan, man." Yani unafanya vitu vizuri sana. Tu mtu kama JB akikupa shout out, unajua eh, it means a lot.
It means something.
Yes, it means a lot. Watu kama kina Wolper, kina Woya, umeona eh? Yes, unakutana kama na Kigosi unakwambia, ah, mbona kamua huko vizuri. So Steve Nyerere mwenyewe ambaye niko naye mule, yani wanakwambia wengine hata niko nao mule, anasema ah, unafanya vizuri. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni kitu kizuri. Hata wengine wanajaribu kupigia kukupa labda ufanye kazi zao, umeona eh? Naangalia tu kwamba je, yeah, maana mwisho wa siku kama imake hela kama I make sense
I make sense. Tunaenda mwisho kabisa, tumeshamaliza, lakini natamani kujua kabla ya swali la mwisho kabisa, natamani kujua session, kuna muda naona unakuwa ofisini na wateja wako and then kama kuna step wanaenda wanafanya hivi wanafanya hivi, pale inakuwa mnafundishana nini au nini ambacho kinakuwa kinafanyika?
Yes, sababu kitu kingine ambacho watu wafahamu ni kwamba mimi mteja mpaka nakutana naye ukumbini tayari ameshatengeneza naye chemistry huku before. Sawa. Ratiba zinakuwa ngumu sana kusema kwenda kwenye vikao vya harusi. Ukiangalia ratiba una shughuli hapa mfululizo, lakini jiografia pia mjini hapa kulipo, na vikao vinafanyika weekend ambako ndo siku hot za shughuli, yani lazima uwe na shughuli, na mimi siwezi kuchelewa kwenye ukumbi alafu nikupe excuse kwamba nilikuwa kwenye kikao.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo kama hapo kwamba no, I should have an office, sehemu ambayo kwa muda wao watapata time kuzungumza na mimi, hatuwezi kupanga. So pale kinachotokea ni kwamba kwanza kupata details kuhusiana na shughuli. Mtu alifanya booking miezi 4 kabla, kwa hiyo a week before the event natakiwa niwe detailed enough. Nikiingia ukumbini nisiwe stranger, lazima nifahamu, nijue nahusu familia ya nani, muona watu wa aina gani ambao nakutana nao, najua eh? Family backgrounds. Unaweza unaingia ukumbini, baba bwana harusi na mama bwana harusi wamekwisha achana. Baba amekuja na mke wake, mama amekuja na mke wake, na amekuja na mume wake.
Yeah.
Umeona eh? Wewe unaingia pale unasema tu Mr and Mrs, wazazi Mr and Mrs,
Unakuwa una offend wengine.
una offend wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kwanza ni kupata ile nature ya shughuli nzima, uwe nayo kwenye fingertips, ujue, uwe well detailed. Na ndio maana nakwambia naoga na siku ya kujiandaa. Kwa hiyo zile details lazima nizipitie kwamba hii ni shughuli fulani, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Inanisaidia sana kuingia ukumbini na kuwa sio mgeni. Unajua mwenyekiti, mtu unamuita jina, Hata hajawahi kutana na wewe, unajua mwenyewe anakuwa like wow, unatoa sifa zake pale mtu okay, you see. Kwa hiyo mbali na hapo pia ni kuwafanya maharusi wawe sehemu ya kuenjoy shughuli yao. Kuna wengine watu ambao wako kinda reserved au shy kind of guys, unajua. Kwa hiyo unawatoa ile mazingira ya wao kuwa na aibu, mazingira ya wao kuwa kuogopa kukaa mbele za watu. Sio kila mtu anaweza kukaa mbele za watu, na siku ya harusi yako utakaa tu mbele za watu, watu wote wamekuja kwa ajili yako pale, na segment nyingi zitakuwa zinakuhusu wewe. Kwa hiyo lazima nimuandae kwamba ni kitu ambacho hakitegemee, sawa, lakini wakati tunakuwa pamoja pale utakuwa unaishi vipi? Kuna activities ambazo anatakiwa azifanye. Kwa mfano, ataingia ukumbini, umeona eh? Wageni ambao amewaalika wanatakiwa wamfurahie yeye, sawa, na yeye pia anavyowafurahia. Kwa kama ukiingia ukumbini ukiwa umejionodoka hivi, yes, watu utawakata steam.
Watu nao
Kwa hiyo tunatakiwa upate vibe lako, umeona, na wewe uonyeshe kwamba jamani, asanteni kwa kuja, niko na nyinyi. Kwa hiyo hiyo inaanzia from the entrance song, utaingia na wimbo gani? Can you dance this song? Kuna wengine sio wa kucheza, sio wachezaji wazuri. Umeona, kwanza anaweza kuuliza can you dance? Umeona, ah, mimi karibia kumbe siwezi kabisa. Kwa hiyo hata kumchagulia wimbo wa kuingia, mimi nakuwa na nafasi kubwa kwa hebu sikilize wimbo. Huu wimbo wa kukimbizi labda, huu wimbo utakuwa kwenye line yako, lakini still unaweza kuwa na vibe. Kwa nakuwa na mshauri pale na mconsult vizuri, ikiwezekana practice tunafanya. Kwa kuna wengine ambao wao ni muda wote, yani wewe ukipress button yumo. Yani yumo, kwa hiyo it's funny. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nakuwa nawaandaa wateja kama sehemu ambayo atazungumza, anatakiwa azungumzaje, zile communication skills na wageni waalikwa, maeneo gani atakuwa yafanye, vitu gani atakuwa avifanye, wakati mna toast, mnanyeshana na mkeo vipi, mnakuwa mnatakiwa, maana sio wengine wanakosaga picha kwa sababu tunakuta mpaka wanamwagiana. No, it doesn't be that way. Umeona, relax, fanya hivi moja mbili tatu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nakuwa nawaelekeza, mnakata keki, mazingira ya keki mtalishana hivi hivi na picha nzuri mtapata. Unajua eh? Kwa labda kabla kulisha keki au labda kabla kuzungumza hivi, utaanza kuzungumza hivi, utatengeneza kitu fulani, moment fulani ambayo watu wataifurahia, hata wewe mwenyewe utaifurahia. Hivyo. Utaona kwa mfano kama kwenye send off hizi unakuta ni bi harusi peke yake. Kwa unakuta na anatengeneza mazingira sana ya bi harusi kumsurprise mume wake mtarajiwa. Kwa mpaka mume wake anakuwa like wow. Unajua, yeah.
Kitu ambacho hajakitegemea.
Yes, hata zawadi wakati mwingine na washauri kama unataka kumpa zawadi, mpe zawadi fulani. Kwa mfano kama kuna moja yule binti wamekwisha zaa. Umeona eh? Wamekwisha zaa. Sasa kama nafikiria mimi nitampa zawadi gani? Alafu siku zilikuwa zimekaribia. Yaani kama shughuli kama kesho kutwa. Nitampa zawadi gani mume wangu? Umeona? Sasa katika story huko nishapata kuna mtoto eh. Ah, ana umri gani? Ana mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Ah, wa kike. Ah. Nikafikiria mtoto wa kike. Shapata mtoto anataka zawadi gani tena? Kwa hiyo wakati wa zawadi nikamwambia hii zawadi itakuwa ni mtoto wako. Huyo mtoto ndio zawadi ambayo umempatia, unampatia na unamwahidi zawadi nyingine nyingi zaidi. Umeona eh? Hiyo ilikuwa ndo kwanza umeanza. Umeona? It was so nice. Ile jamaa namwambia haya, umemwandalia zawadi gani mmeo? And the lady was like, zawadi nilomwandalia zawadi kubwa sana ambayo naamini kabisa anaifurahia na Mungu akijalia zitakuja nyingi zaidi, na zawadi yenyewe ni hii hapa. Sasa kushatengeneza mazingira kwamba kata zawadi mtoto aje. Kwa hiyo zawadi yenyewe ni hii hapa. Kadogo kanakuja pale huku kana nyonya si maziwa. Sasa the guy ile picha nikiangalia, yani alivyoangalia, jamaa akaanza kublush blush pale, it was so nice. Akamchukua akamshika mtoto, machozi yanamlengalenga, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni moment ambazo unakuwa unazitengeneza ukimjua mteja wako kabla na ukimtengenezea mazingira ya kufanya shughuli yake akumbuke kitu fulani, kwa sababu unajua ukitengeneza, usifanye tu MC, mimi sifanyi, mimi sio yule wa kufanya tu MC, umeendeza ratiba imeisha.
Unatengeneza moment.
Natengeneza moment ambayo wao wenyewe watakao wataikumbuka kwamba kuna kitu fulani ambacho tutakikumbuka. Kwa mfano ukiona zile mommy and daughter dance naziweka zile, mama cheza na binti yako, unaona watu wanakaa wanakuwa so emotional, wanakumbuka vitu vingi. Wewe kumbuka mama aliniaga akaniongea maneno mengi ya hisia. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kimekuwa authorized. You see, kwa unavyokwenda kule don't mess. Unajua eh?
Yes, yeah, kuna watu walikaa wakaipitisha hiyo siku. Kwa hiyo unatengeneza moment fulani hivi ambazo watazikumbuka. Kwa hiyo ikitokea kwamba imetokea cha kutokea bwana, kuna kitu fulani mtu angalie hapa. Kwa nini? Let's do this man. Hivyo.
Unapenda harusi za namna gani? Watu wengi sana au watu wachache? Yaani wewe inakupa vibe harusi ya namna gani?
Sasa unajua kuna inategemea. Inategemea. Harusi ya watu wachache it's easy to handle. Unajua? It's very easy to handle. Like ukapiga program pale uka interact na watu kwa urahisi, labda na program ikichukua muda mrefu sana. Kwa kama kwenye chakula na itatumia muda mfupi, kwenye kucheza mtacheza, lakini mambo yatakwenda faster na shughuli ambayo inakopo haiumizi kichwa. Ndio maana tumia kwenye package zangu pia kulingana na idadi ya watu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo idadi inavyozidi pia ni tofauti kwa sababu yes, chukua hiyo.
I didn't know that.
Kwa hiyo ya wachache naipenda, lakini unaweza kukuta shughuli ya watu wachache, watu wote wako down. Hakuna, yani wote ndio wamepoa yani. Unajua? Lakini kuna shughuli ya watu wengi, kuna kikundi tu fulani kipo ambacho hicho kina vibe lake. Yani ile ukianzia ndo sehemu ya kupata vibe ili watu wengine waje wapokee. Umeona? Shughuli ya watu wengi. Though sometimes inakuta kwamba kuna vitu vingi unakuwa unapitia ili kufanya shughuli iwe inyoke hivi. Sawa? Kwa hiyo unajikuta sasa automatically maana na kibiashara shughuli ya watu wengi inakopo inakwenda vizuri kwa sababu hata nikiweka hapa nakuta kuna watu wengi, alafu vibe lipo. Sawa? Kwa makundi kumbi fulani, yani amani upande fulani ukitengeneza mazingira kwamba ukawapa ile shamba shamba wamejaa, maana watoto hapo watakuwepo, hata yule ambaye yuko sura atajikuta, ah, mbona mimi nimekaa, mimi ngoja niende wewe. Hata mtu acheza ndani akujitingisha. Lakini ukipata picha pale kuna vibe lipo kama lote pale. Kwa kibiashara shughuli ya watu wengi ni nzuri sana, ambapo shughuli ya watu wachache kibiashara kidogo inakopo haikuuzi vile ambavyo inatakiwa ikuuze. Though ukipata shughuli ya watu wachache alafu na vibe na yeye anakuwaga pambe hatari sana.
Kuna hii system ya kuingia maharusi na kuna system ambayo labda kama ni send off bibi harusi anaingia mwenyewe. Lakini nashuhudiaga baadhi ya maharusi unakuta watu wamekaa chini. Alafu kama wanamshangaa hivi, yani mtu anapita anacheza lakini kama anacheza mwenyewe, yani kila mtu yuko busy na shughuli yake. Au kama vile wanamwangalia kama huyu vipi?
Unaona vipi? Sasa
Unadhani ile ni sahihi? Yani watu bi harusi, bwana harusi au maharusi kuingia then watu wame
actually sio sahihi. Sio sahihi, na unajua kukiwa na watu zaidi ya 400 500, unajua kila mtu amekuja pale na yake. Kila mtu amekuja na yake. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unajaribu kumfanya mtu apate ile vibe, lakini mtu pale amekuja na yake tu, hata kusikiliza na mawazo yake mengi. Unajua, lakini wakati mwingine kuna wengine shughuli mpaka aanze kuifili shughuli mpaka labda vyombo vikae kichwani. Sasa mwanzoni wa kuingia pale unakuta hata raundi moja haijapita bado. Unajua ameshakaa labda kawai ukumbini. Kwa hata biharusi anavyoingia na anajionea kero tu. Anajionea kero tu. Lakini nafikiri sio kitu kizuri. Mtu umekuja kwenye shughuli, basi onyesha kwamba uwepo wako pale, yule alikopo anautegemea, basi mfurahie.
Mfurahie.
Anapita tu na yeye unamwangalia tu, hapana. Hapana, haijakaa sawa. Na ndio maana pia anajaribu kuwafanya hata maharusi kama anaweza akaonyesha ile kwamba yuko happy kama nilivyozungumza kwamba guys tuko pamoja, umeona, hata huyu amfurahie sasa, umeona. Kwa hiyo inakuwa wanakwenda ni win-win situation, wote wanakuwa wanafurahia.
Na okay.
Yeah.
Tumemaliza Gara B, lakini kama ulivyosema unatengeneza moments kwenye harusi zako. Natamani kujua the best moment kutoka kwako ambao unaikumbuka, personal moment ambao hutakaa uisahau ya furaha, lakini vile vile the saddest moment of your life
Kuna shughuli, kuna maisha ya kawaida.
kwenye maisha yako. It doesn't matter ni shughuli au ni maisha.
Moments ni nyingi, moment ni nyingi, lakini kuna hii moment ambayo hata unaijua. You can tell, it come closer session. Come closer session, yule jamaa, it was like 3 years ago, sijui 4 years, 2017, yeah? Hey.
Abu.
Abu, ya bwana Abu. Ile mpaka kesho, watu mpaka kesho wakiwa na come closer session, watu wanakuja na comment pale, ukiweka ile, bado hajavunja rekodi ya wale. Hajavunja rekodi ya wale. Kwa hiyo ilikuwa ni moment, na wengi wako wanasema kwamba mimi ndo wanachombeza sasa watu wafikie kule. Lakini mimi I'm just natengeneza mazingira kwamba watu, kwa mfano nikwambia haya, Mr. and Mrs. Damas, now is come closer session. Sogeni hapa, mgeukie mmeo, mgeukie mkeo, come close to each other, closer. Kwa hiyo wimbo unapopanda hewani, mimi wimbo nakopo nishaujua, sawa, na pengine nakuwa nimeusikiliza labda, umeona, kwa the way ninavyochombeza napita kwenye lane ile ile in a romantic way kwamba ufeel the song, unajua kitu mgenge ambacho nimejaliwa hicho, sawa. Kwa sasa unakuta ile mimi ninavyochombeza sasa, na unajikuta
Kama mko kwenye dunia yenu.
mko kwenye dunia yenu, and that's it. Kwa hiyo ni moment katika moment nyingi ambazo nimezitengeneza, ili ni moment ambayo mimi ipo na watu wengi wanaikumbuka, watu wengi wanaishi nayo. Ili niliweka YouTube ina viewers zaidi sio milioni 2. Ile video is so you can tell ilipostiwa Nigeria, ilipostiwa wapi, yani it was like everywhere.
Nadhani hata mimi nilipost.
Hata wewe uliposti, yes. Yeah, kwa hiyo it was one of the best moment. Na tena nakumbuka kuna shughuli moja ilikuwa tuifanye hapa kabla ya corona. Kuna huyu jamaa alikuwa amepanga sana, anasema Gara B, sijakutana mpaka leo bwana harusi. Na akaniambia alikuwa amepania sana. Anasema kuna ile record ya Come Closer Session haijavunjwa, nakuja kuivunja mimi hiyo record. Ikaja kipiga corona, kwa hiyo akasogeza shughuli mbele. Sogeza shughuli mbele, itoke kufanya mwezi wa 6 kaenda mwezi wa 10. Sasa from nowhere naomba ile harusi haipo tena, wajamaa wameachana.
Nice, eh?
Yes, you see. Sasa unaona kabisa huyu jamaa alikuwa anataka kuja kuvunja record, which means ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana. Umeona, anataka kwenda kushare hiyo experience, kushare hiyo moment pamoja naye. Sasa nataka sisi kimetokea katikati kitu gani hapo? Hiyo ndoa haikufanyika tena.
Mambo
Ndoa nilikuwa nakwambia MC Gara B mmoja, kwa hiyo siku mbele imeondoka, maana hakuna kinachoingia tena hapo.
ila ulikula advance.
Advance nilikula yeye. Yeah, advance kila ndio kumalizia ndo hapana.
Kumalizia tena ndio hapana, bye bye.
Ndio maana advance wanatoa kidogo tu. Umeona sasa ndio hivyo bwana.
Na
The worst
okay, malizia.
yeah, the saddest moment, mimi naomba nibaki kwenye huko huko kwenye harusi, kwenye shughuli ilikuwa ni send off. Huyu binti alimpa zawadi mume wake na mimi sikuwa sifahamu. Sababu pia nauzaga zawadi. Sasa zawadi ambayo alikuwa ameitoa, aliniambia tu kuna surprise alikuwa amemwandalia ambayo anahisi mume ataipenda. So nilikuwa nimeshauri tu kwamba isiwe labda vitu labda vya kuvalisha valisha labda sasa sometimes inakata steam zile, kama mvalishe viatu ni kind of old fashion hivyo. Kwa kama ni kitu ambacho namkabidhi, ni kitu ambacho namkabidhi, mbona ni picha tu fulani hivi ambayo kama ni picha basi fresh. Yule binti bana kaitoa ile picha kama surprise wakati baada ya kumtambulisha mumewe. Ni picha ya marehemu baba yake bwana harusi. Kwanza kuna maneno aliyasoma pale, alafu ile picha ndo akaja akamuonyesha. Kwa akaanza kumuonyesha kwanza bwana harusi. Bwana harusi anaiangalia ile picha kwa sababu alianza kusoma ile maneno, sijui tu wapendwa wetu walipotea, sijui nini nini. Bwana harusi anaanza kuangalia ile picha, bwana harusi akaanza kulia. Bi harusi akaanza kulia. Mwisho siku wako akaanza kulia. Ikawa ni kilio ukumbini. Sasa sasa itakuwaje? Ni kilio. Na mimi sasa nikajikuta sasa I was so emotional.
Na ukalia.
Sio kwamba nikalia. Lakini of course kuna ile machozi na kulengalenga, unajua kuzingatia mimi nimempoteza baba pia. Umeona hawa wako wanalia. Kwa sasa ni ile sasa mimi nitakuwa ni calm, niwe calm ku rescue the situation ambayo imetokea pale.
Urudishe.
Unajua? Yes, sasa hawa wameanza kulia. Sasa wako wanatakiwa warudi watulie. Mama mjane yule na ndugu za
Ilikuwa ni msiba ambao ulitokea recent, as in haukuwa na muda mrefu sana.
Yes, ni msiba no, sio muda mfupi na wala sio muda mrefu. Ni kama kitu kama cha miaka 2 hivi iliyopita. Miaka 2 before.
Miaka 2 bado ni michanga kwa msiba.
Yeah. Yeah, sure. So ukiangalia ni kipindi hicho na huyu akaileta ile zawadi. Anyway, it was a moment ambao of course wataikumbuka, walilia ukumbini.
Lakini ilikuwa sad.
Yeah, lakini ilikuwa saa ilileta Ilileta hali fulani hivi ambayo nafikiri haikuwa rafiki. Haikuwa rafiki, haikuwa sehemu yake. Sidhani kama ilikuwa ni sehemu yake pale. Angefanya kitu kingine kizuri zaidi. Zaidi ya kuleta kukumbusha vitu, yes, you know.
Kukumbusha vitu ambavyo ilikuwa ni siku ya furaha.
Yeah.
Okay. Japo wakati nakuuliza hivi nilitamani moments zako umezikwepa za kwako binafsi za maisha yako.
Zawadi, unataka nilie nini?
Eh?
Unataka nilie, unalizaga hata.
Hapana. Hatuko kwa ajili hiyo. Hapo pia ni sehemu ya furaha.
Sogea tissue, sogeza tissue basi. Well, ninazo moment ambazo ni za changamoto sana ambazo nilipitia mimi. Kuna kipindi niliumwa sana sana sana, na niliumwa kiasi cha kwamba familia yangu ilikuwa imeshaona kabisa kwamba mimi, yani there's no future kwangu mimi. Nikiwa na kumaliza kidato cha 4 mwaka 2002 nilipata na ugonjwa wa ajabu sana. Watu wanaweza wasifahamu, hii ni exclusive. Mimi nilipata ugonjwa wa ajabu sana na wanafunzi wangu wanakumbuka, ni kama mweu yani. Kwa mweu kabisa, nikawa ni mtu ambaye kwa kipindi kirefu sana nimelala Muhimbili pale, wodi ya vichaa. Wazazi wangu, mama yangu alihangaika sana, ndugu zangu walihangaika sana kwenye maombi, kwenye nini. Ilikuwa ni mtu ambaye nipo tu nafungwa kamba sababu ukiniachia amenivurugu, na I don't know sababu sikuwa na malaria, sikuwa na nini, na mpaka leo sijui ilikuwa ni nini, lakini ni yale ambayo nilipitia kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo sikumaliza form 4. I had to kaa nyumbani. Na matibabu Muhimbili wakasema mimi sitaki kufanya chochote, nitakuwa ni mtu kukaa ndani tu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa ndani for almost a year, mwaka mzima. Mimi ni chizi, matibabu peleka huku peleka kule. Kiangalia ndio kijana mkubwa wa kiume nilikuwa nategemewa. Watu wakikaa walikuwa wanaona kabisa kwamba hapa tushapoteza mtu. Walikuwa wanakuja wanafunzi wenzangu wananiangalia, baadaye nao wakachoka, wakaona kabisa kwamba hapa huyu hamna kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo nahisi nilipoteza vitu vingi, na kuna time hivi unajiona kabisa kwamba da, what if labda nisingepita pale, pengine ningekuwa somewhere. Lakini wakati mwingine namshukuru Mungu, labda nilipita pale, lakini baadaye nikaja kuwa mtu mzuri sana. Kwa hiyo ilifika kama miaka miwili hivi baadaye ndo nikarudi shule. Kwa hiyo nilikaa nyumbani completely. Kwa hiyo nikaja baadaye nikapona, maombi sana, madawa. Kwa hiyo nikawa ni mtu kupiga dawa za usingizi tu. Yeah. Lakini baadaye nikakaa vizuri, nikarudi tena, Mungu akanijalia, nikaenda nikafanya mtihani wangu vizuri, nikafaulu vizuri. Yeah, lakini sasa ikawa pia ni kitu ambacho ilikuwa kina issue kubwa kabisa ilikuwa ni kichwa, kwa matatizo sana ya kichwa. Kwa kuna time ikitokea ni kwamba nikisikia kichwa hivi, japo hata nilirudi shule, lakini bado ilikuwa inatokea ni kichwa kikiuma hivi pap, kama kuna wiki nitalala, kulala wiki mbili tatu ilikuwa ni kawaida kwa kuugulia kichwa. Kuna mpaka kesho nilikuwa sijui nini. Lakini nikaja baadaye nikaenda mpaka seminari kule, nimeishi vizuri tena. Of course nilienda kule na background ya ugonjwa ya kwamba nilipitia haya mambo, lakini kaa vizuri. Kwa hiyo hata nilikuwa na uangalizi, yeah, special treatment nilikuwa napewa, na nashukuru nilimaliza vizuri.
Special.
Kwa mpaka baadaye namaliza mpaka watu waamini, hey, anapita anapita, ameenda ameenda, ndio mpaka hivi leo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana, na wenzangu ambao nilisoma nao hivyo walikuja wakaniacha. Imagine mtu miaka miwili mitatu umekuacha wenzako. It was very sad, lakini nashukuru Mungu nilivuka, na mpaka leo Mungu, mpaka kesho mama yangu anashukuru Mungu yani.
Anamshukuru maana ya hii Gara B ambaye yupo leo alikuwa hamuoni kabisa. Yaani alikuwa ni mtu ambaye hamuoni, alikuwa akijua kashapoteza. Unajua eh? Lakini leo hii kila siku anamshukuru Mungu, she's very grateful kwamba nipo nimesimama na niko naendelea na maisha yangu, nafanya vizuri.
I see.
Yeah, so that's what the worst moment ambayo nilipitia. Yeah.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana kila wakati.
Na ilianza tu, yani haukumbuki hata ilianzaje.
Ilianza tu mimi nachoambia ni kwamba nilikuwa naenda shule asubuhi. Naenda shule asubuhi, so nimeingia ile naingia tu asubuhi ndo pale pale. Naingia tu shule ndo kila kitu kiliharibika pale. Nakumbuka nilikuwa nipiga sana walimu, piga sana walimu, wanafunzi wenzangu, yani shikwa huko na huko, ilikuwa ni mtiti, vunja vunja vioo.
Na unakuwa una kumbukumbu ya matukio ambayo yanakuwa yalitokea.
Sikumbuki. Sikumbuki hata.
Hata kidogo.
Sikumbuki hata kidogo. Mimi nakumbuka siku nimekuja kuzinduka, kupata ufahamu, nipo chumba cha vichaa. Nafungua macho, nakuta nipo hospitali, nimefungwa kamba, alafu naangalia hapa kama nafungua naona kuna mtu anakunya hapa pembeni. Where the hell am I? Unajua? Nakumbuka hiyo moment. Lakini sasa unakuta kwamba unakaa hivi, baadaye unatulia sasa. Sasa ukitulia ni kitu ambacho kinakuja tena kinapotea. Sawa. Kwa mpaka nakumbuka siku ambayo nakuja kutolewa hospitali, ndio ile kwamba bana mimi I'm okay now. Kwa hiyo unakuwa ushapata ile sasa ile unajitambua kwamba nipo hapo naongea, kumbukumbu zinarudi, unaweza kuona ni fulani, huyu ni fulani, lakini nafanya nini hapa?
Kumbukumbu zimerudi.
Umeona? Mpaka baadaye natoka nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa kawa kinajirudia, tokea najirudia, na kama nikitokea kichwa, yani kichwa kianza kuuma, yani naweza nikajipiga, najipiga ukutani mpaka naambia kuna time ubongo sio unakuwa mpata crack. Yeah. Kwa najipiga, ni mtu kujibamiza, kufanyaje? Yes, alafu nakuwa kama napoteza fahamu. Hivyo nakuwa nauyuka kidogo. Kwa hiyo sijui ilikuwa mpaka leo sielewi ni mapepo. Maana tulifanya tiba za kila aina. Ilipelekwa kwenye tiba za kila aina, maombi mpaka kwa waganga naenda.
Yeah, mama anasema
Yeah, so unajua katika kutafuta, katika kuangalia tatizo ni nini. Lakini namshukuru Mungu nimevuka salama. Basi inabidi tuende mpaka kijijini huko kuangalia kama kuna sehemu watu walikosea, wazee walikosea. Kwenye kaburi la mzee kule kuangalia bana vipi. Yeah, hivyo lakini namshukuru Mungu ametupitisha vizuri. Leo hii Gara B ndo huyu hapa. Na nikutana na rafiki zangu wengine wananitaniaga tu, ah wangu, da wewe ndo Gara B ambaye ulikuwa unapiga walimu shuleni. You know? Yeah, sometimes ilikuwa inanikera lakini baadaye I was like it was yeah, yes, yes, yeah.
It's past. Na ni one of the mitihani ambayo kila mtu ana ya kwake. Na kwa upande wa mama sasa hivi akikuangalia ana feel proud kiasi gani?
Very, yeah, she's very proud. Hey, she's very proud kwa sababu hata mimi kwenye familia ni kama ndo kaka mkubwa na nakuwa na mchango sana kwenye familia yangu, kuangalia tunaenda vipi, tunafanyaje, na mamangu mimi akikoa tu yani. Yes, like I'm always there. Na so she's very proud. Kwa nafanya mamangu mimi alikuwa ni baada ya baba yetu kufariki miaka hiyo, alikuwa ni mama tu wa kawaida mjasiriamali ambaye alikuwa anajaribu kutuleza watoto wake tuendelee, anapambana sana na sisi kama mjane. Unajua alikuwa anauza mitumba, sina kuwa kutoka tunauza mitumba kipindi fulani tunamsaidia mama kama likizo hivi. Yeah, so ilifika time sasa mimi nimeshatoka hivi kwamba huna haja kupata mavumbi tena mitumba, mama tulia.
For real.
Yeah, tulia, pumzike hapo. Kama kula utakula, kama chakula hakuna tutalala wote njaa, hakuna shida, lakini hakuna haja kufanya hivyo. Basi ndio hivyo. Yeah.
Kwa ametulia sasa hivi.
Kama relax tu. Yeah. Akitaka kabia kake anakunywa, ana uhakika wa kabia. Yes. Akitaka kuangalia sijui channel gani, kuangalia channel gani, yupo tu. Sasa na kumpelekea tu wajukuu hapo anakuwa nao.
Na yuko da.
Yeah, yupo Dar es Salaam, yupo Dar es Salaam, yeah, yupo Dar es Salaam, yupo hapo Dar es Salaam.
Okay. Wow.
Yeah, Mama Gara B, maarufu sasa hivi kama Mama Gara B.
Tuame huko tuje kwenye furaha.
Yeah.
Your best moment.
My best moment kwenye maisha.
Yeah.
Wow. One of the best moment in my life The best moment in my life. Yeah, ilikuwa, yes, nakumbuka ilikuja, nilikuwa kazini, sawa, eh? Nilikuwa kazini na mke wangu akapata uchungu nikiwa kazini. Kwa hiyo napokea simu kwamba baby, naelekea hospitali.
Ukiwa kazini, ukiwa katikati ya
Nipo katikati ya shughuli. Jesus. Sasa itakuwaje? Shughuli inaendelea,
Huwezi kuiacha.
Siwezi kuiacha. I say. Sasa kwa hiyo nikawa ni mtu anafanya follow up sana. Wa DJ weka watu katikati wacheze, mimi nafanya follow up huko. Vipi, fikia wapi? Nini nini. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye anafanya production. Ndio nikamwambia, bwana, hebu fuatilia ikoje hapa ili tujue tunaishi vipi. Basi kwa hiyo nikiwa katikati ya shughuli, shughuli imeenda, baadaye tunaambiwa kwamba amejifungua salama. Nilitangaza kwa yule pale. Ah, baby boy.
Ndio alikuwa mtoto wake wa kwanza.
No, sio wa kwanza, alikuwa ni wa pili actually.
Ule alikuwa wa pili.
Alikuwa ni wa pili, alikuwa ni wa pili. Sasa the way ilivyotokea sasa, I was so emotional and I was like, wow. Yani I was like, nawaambia jamani, hii shughuli sasa, yani nimepata mtoto wa kiume sasa hivi. Kwa hiyo bi harusi, so lucky, nafanya shughuli yako, mke wangu kapata Kapata mtoto.
Mtoto wa kiume.
Kwa hiyo ukipata mtoto wa kiume, sikubili jina ambalo nitampa, umpe. Yeah. Yes, but yule alipata mtoto wa kike yule dada. Ile siku zote anasema, mpaka anasema basi sipati mtoto wa kiume nimuite jina la mwanao. Yes, kana watoto wawili nafikiri sasa hivi wa kike. Yeah, so it was moment fulani hivi ambayo niliona kama dunia fulani ya kwangu. Afu baada nimaliza kazi straight nikaenda hospitali. Nikaenda hospitali kama na dogo mkuta wife kama kawaida, she's smiling. Unaona, eh? Yes, it was the best moment. One of the best. One of the best. Kwa sababu the way ilivyokuja
Special.
Yeah, ilikuwa very special. Afu nikitoka pale watu wanakupongeza, kila shika mkono.
Hongera bwana.
Hongera. Yes. Ah, it was so nice. It was so nice kwa kweli. Yes, my second born kwa mke wangu, yeah. Yeah, ndio ilikuwa ile tukio. Lakini moment nyingine kubwa nzuri ni siku ya harusi, siku ambayo namuoa mke wangu, of course.
MC alikuwa nani?
MC ilikuwa ni MC moja anaitwa MC Mwalimu Makena. Ni mtu mzima. Na nilimchagua awe mtu mzima kwa sababu nilijua nikiwapa vijana vijana wenzangu wengi wangekuwa na miemko, unajua kutaka kufanya namna gani. So nikasema hii shughuli anasimamia mtu mzima, nimwambie tu vitu ambavyo navitaka hivyo. Na ilikuwa na watu wengi sana, harusi yangu ilikuwa na watu wengi sana, marafiki wengi sana. Kumbe ule Mbezi Gani ulikuwa umejaa, watu wamesimama, yani ilikuwa ni vibe tu mwanzo mwisho, wazazi wako pale wanafurahia. That was the best moment ever. It was the best moment. So hivyo na mpaka leo nakuwa naangalia tu nikifurahi, ukiangalia zile picha, ah, fresh kabisa naishi.
Unatamani mtoto wa kike?
Ah. Unaniuliza na unanihadisia sasa.
Maana najua una three boys, I mean una boys tupu.
Nina boys, nina boys. Sasa kiukweli mimi wakati mwingine nikiangalia mtoto wa kike hivi, of course kitu hata mke wangu mimi anafahamu. Hata mke wangu anafahamu. Anafahamu. Nakumbuka the last time bibi kubwa wangu alizungua sana. Mamangu alizungua kwa sababu nilikuwa niko China. Sawa, mke wangu wakati anajifungua. Sasa mama akaniambia umepata mtoto wa kike. Unajua eh? Sasa niliruka sana nikashangilia. Alafu baadaye akaniambia nakudanganya wa kiume. Ah. Sasa actually that was bad. It's like ni kile, lakini sasa kama expectation, alafu baadaye akaniambia tulia, mtoto ni mtoto.
Alikupa expectations, alikupa
Umeona eh, kidume kingine hichi. Mimi napata wame tu hapo. Umeona eh? Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho naomba Mungu anijalie. Yes, naomba Mungu anijalie. Yes.
Kwa hiyo bado unatafuta.
Bado natafuta kiukweli, bado natafuta na mke wangu akaniambia basi inshallah ngoja tuingie mzigoni tuone kama itakuwaje. Ndio nakuwa nabaki sasa itakuwaje. So nataka nijaribu tena hapa kama nikipata wa kiume tena. Nilikuwa namwambia mke wangu sema tukijaribu sasa hivi tukipata kiume itabidi tucheke sana yani. Yaani itakuwa funny way like kwa anyway. Umeona eh?
Kwamba tena.
Yes, watu wametenda, we did it. Kama akiwa wa kike Basi ndoto pia itakuwa imetimia.
Inshallah naombea
Yes, makaka wapate dada yao kumpiga piga mikwala kidogo, kumlinda.
dada yao. Na kwenu kwa mama kuna msichana, kuna au ni boys
Yes, dadangu kwa tuko watatu kwa mama, dadangu wa kike, alafu mimi
wa kike? Kwa hiyo wavulana mmezidi kidogo.
wavulana tuko wawili. Kwa hiyo hata kwa baba pia tuko watatu, kwa hiyo kwa wavulana tuko watatu, dada yetu mmoja.
Okay, kwa hiyo only girl.
Yes, she's the only girl.
Okay.
Yeah.
Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe, japo kwa mwisho vitu ambavyo unafanya nje ya UMC watu wajue, kwa sababu naona una shughuli nyingine nyingi ambazo watu hawafahamu, watu wafahamu nini Gara B anafanya.
Naam.
Gara B.
Okay, Gara B, kwanza kuna hii Gara B Entertainment kama nilivyokuambia. Mimi maishi siku moja ukizungumzia wedding industry ya Tanzania, ukisema tu Gara B, yes, kwamba unazungumzia wedding industry ya Tanzania.
Mtu aelewe nini.
So nipo na mipango ya kuinvest sana kwenye upande huu wa tasnia, na for the time being kama nilivyokuambia, nataka niwe na hiyo empire kwa ajili ya center ya kupata best MCs. You got the best MCs, utawapata kwa Gara B. Wanatoka pale watu kweli kabisa hivyo. Lakini pia sasa hivi pia nafanya, nina clothing line ambayo inajulikana kama Gara Best Look. Gara Best Look bado sijaipigia sana kelele kwa sababu pia nataka nifanye nikija kuiweka sasa ile kwamba na shout ni kitu kubwa, though tayari na operate, yeah, yes, na shona na design kwa sababu watu wengi wanapendaga muonekano wangu.
Na inafanya kushona au ina
Sasa mimi naoga nazingatia sana muonekano kwenye kazi. Kwa hiyo ilikuwa inafika time sasa ma designer wengi ambao wanakuwa wanashona wanapenda sana mimi wanishonee. Na kwenye kunishonea wengi waga nawapaga design like, hebu nitengeneze hii nione, hebu nitengeneze hii nione, nitengeneze hii nione. Kwa hiyo unakuta nyingi nakuwa navaga nimeshona na fulani, though utampa credit, lakini unakuta kwamba the idea it was yours. Sawa. Then unakuta sasa hata wengine unaweza kuingia kwa design unakuta kuna picha zako pale, au anakuambia bwana maharusi wakija wengi wanaendaga na picha zangu, bwana harusi wanaendaga na picha zangu bwana, kama hii kama hii kama Gara B. Then I was like, kwa nini sasa?
Fursa hiyo.
Yes, ni fursa pia naweza nikaitumia, sababu wapo wanafanya, nilikuwa nawafanyia kuwatangazia, lakini bado mimi pia naweza nikafanya. Kwa hiyo yes, wateja ni wengi, kwa hiyo na wadesignia, yes, watu wanakuja na washonea, yes, wanapimwa pale, wanatoka na vitu vimenyoka kabisa.
Wateja ni wengi.
Yes.
Na ofisi iko wapi?
Ofisi iko Sinza, tuko Sinza Afrika sana.
Na okay.
Napatikana Sinza Afrika sana pale.
Kuna namba za simu kwa mtu ambaye anataka ku order either suits au chochote.
Alright, wakienda pale kwenye Gara Best Look, waende kwenye Instagram, waandike Gara Best Look.
Best look.
Yes, Gara Best Look, pale kuna contact, basi pale ukipita pale piga simu, utakuta kuna picha zangu nyingi mara nyingi. Sasa picha za wateja for the time being, naweka picha zangu sana ambazo nakuwa nimevalishwa na Gara Best Look. Kwa pale wanapiga, fanya mawasiliano, basi wanapata vitu vyao vizuri. Kwa hiyo sio lazima nikufanyie harusi.
Naweza nikakuvalisha.
Naweza nikakuvalisha. Ndio tupo kwenye hiyo wedding industry.
Na okay.
Yeah, that's it. Yeah.
Mimi nimemaliza. Thank you so much.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nimefurahi, nimekutana na nafurahi pia na kuona.
Umekuja na moja.
Nimekuja na nafurahi nimekuona, na kuona Zamaradi.
Hata mimi nakuona.
Yajayo?
Tunaonana. Yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha. Thanks very much.
Mimi niko tayari na nimemaliza. Namshukuru sana Gara B ambaye ni Godfrey Rugarabamu kwa jina lake la kwenye passport.
Yeah. Yeah.
Umeweza kujua angalau kwa uchache kuhusiana na yeye, maisha yake, historia yake na vitu vingi ambavyo vinamuhusu kwenye kazi zake na mambo mengine. Nikushukuru sana wewe kwa kuwa na mimi mpaka muda huu, lakini niwashukuru sana CRDB Malkia ambao ananiwezesha mimi kukutana na wewe. Kwa wewe mwanamke, endelea kusave kupitia CRDB Malkia, ujiwekee na uweze kutimiza malengo. Anasema fanikisha zaidi na CRDB Malkia. Mimi naitwa Zamaradi, till next time, bye bye.